Wananchi tukufu wa Takaba, Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii leo tuweze kuidhinisha siku ya Mashujaa Day mwaka huu katika kwenye kaunti ndogo ya Takaba.
Number two, number two.
Kwa hivyo Watakaba makaisino banduti asamarno inshallah. Na naomba wananchi na viongozi watakapo hapa, wakati hivyo kundi mbalimbali watakapokuwa hapa mbele, tusimame kwa ajili ya heshima ya vijana.
Number three, number three, number three.
Kikosi hiki cha kwanza, kikosi ya NPS inayoongozwa na Corporal Eric Obiek. Platoon ya pili, County Enforcement Officers inayoongozwa na Hassan Musa. Kikosi cha tatu na ya mwisho, Enforcement Officers inayoongozwa na Adan Isaac. Gwaride hili ina chini ya uongozi wake wa OCS Inspector Jeremia Musa. Tunaona band hili la enforcement, band RSM ni Mohamed Ibrahim, parade technician ni Assistant Director Ibrahim Robo, band conductor, band master Mohamed Ibrahim, drum leader ni Ibrahim Isa. Tujiburudishe na hao. Thank you viongozi, tunaweza keti. Asanteni, tunaweza keti.
Number two, number two.
Thank you. Tuwapigie wa makofi tafadhali. Arki dawafi yole dentan. Asanteni, asanteni. Inshallah, Your Excellency, kwa heshima tunaomba inshallah, tunataka kuzindua community health promoters hapa na naomba waweze kusonga mbele tafadhali. Subiri kidogo, health promoter, subiri cross. Wacha bandi kuja na criss cross kidogo. Ambiwa bandi kuna criss cross, tafadhali tuharakishe.
Number two. Number two. Number two. Ibaki tu number two mpaka nitakwambia ubadilishe. Ibaki tu hapo.
Kuondoka, hiyo ni ishara wamekuwa tayari. Naomba kwa heshima tafadhali wapokuondoka. Wananchi tuwapigia makofi tafadhali. Ni dhihirisho la aina yake katika hii gimbi ndogo la Kamanda ndio hiyo. Wapigia makofi wananchi tafadhali. Yule wapi?
Number 3. Number 2.
Thank you, tuketi. Tunaweza keti, asanteni. CHP wakuja kwa line tafadhali. CHP. Na naomba inshallah Sheikh Mohamed Nur akuje atuombee. CMG pia tuendelee, tukuje tafadhali. CHP tuanze kutembea, na naomba inshallah wanaotembelea hadi kabla hawajafika, tunaomba Sheikh Mohamed atuombee inshallah. Sheikh Mohamed, tafadhali tafadhali inshallah.
Alhamdulillah. Olkiin khasaaraa addunyaa akhiraa fi addunyaa maendeleo lafa buusii olkii rabbi nurraa qab. Addunyaa rabbi nagaa nu tolchi. Keenya rabbi nurraa qab. Maandamaanoo rabbi nurraa qab. Wal dhageettii keenya wal dhageettii maendeleo wal duratti deeman rabbi nu agarsiis.
Number 3.
Rabbi nu agarsiis. Gabana keenya rabbi nu hifdi. Rabbi nu hifdi. Nama addaalaan ejju isaaf seneta isaan tiimii isa jirti nama addaalaan ejju guddaa wal yaalachiisu jiru rabbi duratti hin deemu. Rabbi duratti hin deemu. MP jechuun rabbi guddaan nu dhoor. Incoming MP obboleeskii yaa obboleeskii yaa kati kuloo maallasa rabbi na haarisinaa fi incoming MP sun isallee rabbi guddaan gurub kana nu wadar. Rabbi nu wadar. Isallee rabbi hifdi. Obboleeskii dhallee rabbi jannatul firdaus rabbi eeguu. Ni'ama rabbi nu wadar. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin inshallah. Thank you. Asante sana Sheikh. CHP team tafadhali tusonge sasa tukuje karibu hapo mbele ya jukwaa.
Number 2.
CHP, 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 CHP. Afya ya nyumbani. Afya ya nyumbani. CHP, CHP, CHP. Haya, kuja tu mbele. Kujeni tu mbele. CHP, CHP. Leo uzinduzi wote nafanywa na His Excellency our President. Kwa hivyo leo pia nasi jimbo hili hatutaachwa nyuma ili tuweze kuziondoa Rasmi CHP. Haya, tugeuke sasa, fika katikati kidogo, fika katikati. Your Excellency, naomba timu iko tayari na.
Here, this is a baby weighing scale for weighing the babies. This is a medicine dispenser. This is a weighing scale for adults. And this is a vacuum cup for drinking water by the CHPs. And this is a blood pressure machine for measuring the blood pressure.
Complete kit.
This is a complete kit for first aid for the CHPs in case of emergencies. They have to attend at the community level. And this is a glucometer, a gadget for measuring blood glucose level in the body. And they have in each bag, there are three flags. One for the national, and the other one for the county, and one for the CHP. And there is a torch in it in case most of the areas they don't have electricity. Maybe they go and attend to emergencies at night. That is why the torch is inside. And this is their aprons that they have to wear during their working hours.
Spread it. Spread, yeah.
Yes. Yes, this is their apron.
With a reflect.
Yes.
Explain Kigare.
There are also other things.
What they do.
Shika hii bendera, shika hii bendera. This is a sharp container. Since there is a glucometer machine for measuring the blood glucose level, we have to normally prick the fingers. And after pricking that sharps that they have used, they are supposed to put in this container so that they will not going to cause any hazard for the community.
The function of the CHPs. Function of CHPs, what they do at the community level.
Yes. Let me also explain in Kigare maybe for the audience. Warri kunin ka isan dura jiru waan jedhaniin community health promoters. Akki dur isan beeytaniin community health volunteers, ammoo maqaa sun na beddelani community health promoters jedhaniin. Baagii qabdi, baagii isii kana waan isiin hojiin hojjettu kee jira. Flag sadii kee jira, bendeera sadii keessa qabdi. Bendeeraan tokko ta Kenya, tokkolleen ta County Government of Mandera, tokkolleen ta Community Health Promoters ta isaanii. Baagii wanni kee jira, mashiineen dhuga kee jira, ka warri kunillee warra karaa tireena qab ka waan kan cuf beeku. Toto. Mashiinni tokkini ka sokaariin biiman, tokkolleen ka pireeshaan biiman, wanni itti miizaan namaan biiman lama tarmi kee jira. Ka ijoollee xixiqqoo miizaan irra jechuu hin dandeenye, ka walittiin hangan ka kiiloo isii barachuu hin danda'an. Ka nami guddaan ka if ijoolleen ol hojjechuu dandeettullee cuftii irra ejjetullee jira.
Sullee akkasiin kiiloo sun hin biiman. Warri kun warri kunneen community health promoters suni, they have community units. They are representing community units, and that community units, they have a link facility where they are supposed to refer cases and link any referral cases and also treat at the community level. Duum warri warramma akka afaan garri yoo nu deebisne warra raayyaa laf qubatuu fi isbitaalitu jiru. Waan xixiqqoo isiin dandeettu at their level isiin isan saayideetu. Kaduun baada sunillee maan waan isiin dadhabdellee isiin isbitaali itti gadaanutti ergitu. Akkasi, asanteni sana, thank you.
Your Excellency, all protocol observed. I will invite you now to come and launch the community health promoters. Thank you very much.
Let us give us a space. Let us give us a space. Let us give us a space.
You take this into
Yeah, hold, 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 hold. Then you receive from him.
Ado
Each one of you to receive. No, no, just keep it, just keep it down. You'll be given, you'll be given, you'll be given. You'll be given, you'll be given. Then that banner, naomba hiyo banner ikuje pande hii.
Wapi hiyo banner?
Banner ikuje hapo. Yeah, ikuje tu hapo. Ishikilie vizuri. The same line, the same line. Yes, hapo tu, hapo tu. Hold it there. Usizibe hii watu wanapeana. Yes. Your Excellency, karibu inshallah. Hizi ni vifaa ambao kila mmoja wao ofisa wanaenda nayo katika vijiji vyetu. Na haya, tuanze na our able senator. Unapeana one of the volunteers. Come forward. Unapeana ndio hiyo. Camera guys, please. Press, press. Thank you, thank you, thank you. Our Excellency, the Deputy Governor, please. One volunteer, please, to go there. No, the lady will be given. Sawa sawa. Her Excellency, the First President, apeana na, sorry, Her Excellency, the First Lady peana kwa msichana. Thank you. And then His Excellency lastly aweze kupeana kwa one of the volunteers. Akuja hapa mbele. Wacha hizi. Wacha, wacha. Kuna ile msichana, ndio huyo sasa. Ndio hiyo sasa wanazibebea. Ndio tunaomba sasa turudi katika line yetu iweze tuzinduliwa rasmi. Tafadhali turudi katika line, tuende katika line. Our County Commissioner. Oh, hii ni ya national. Naomba pia tafadhali. Naomba our County Commissioner. Haya, CC. Naomba waziri aweze kupokea sasa hiyo. Jointly, waziri aweze kupokea kwa niaba yetu, ndio hiyo. Thank you, thank you our CC. Nashukuru inshallah. Naomba turudi katika nafasi zetu ili tuweze kuzindua rasmi. You have one or two? Just one small one.
Let me give to the county commissioner aseme one or two things, then because this is a joint program between the national and the county government.
Asante sana Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Seneta, wabunge, wananchi, community health providers, hamjambo. Jina langu ni Amos Mariba, County Commissioner wa Mandera. Siku ya leo tuko hapa na gavana na viongozi wote wa Mandera kushuhudia kuanzishwa rasmi kwa mpango huu wa CHP. Mpango huu utatekelezwa kati ya county government na national government. Ni mmoja ya ile mipango ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya ameanzisha katika ile mipango yake ya bottom up ya approach ya kuona kwamba hali ya afya imetekelezwa. Kwa hivyo serikali kuu itatoa shilingi 2,500 na vile vile county government inatoa kiwango kama hicho kutekeleza mpango huu. Asante sana, Your Excellency.
Asante County Commissioner na Wizara ya Afya ikiongozwa na CCM Muhammad Ali. Nafikiri vile mlisikia, madhumuni kubwa ya yetu kutana hapa na team hawa leo ni ku launch Community health promoters ambayo tulikuwa tunaita community health volunteers. CHP, CHP, ala umesahau. CHP, CHP, CHP. Asante, asante. Maana ya community health promoters ni kusaidia wananchi ambao hawawezi kufika hospitali. Hawa wako kati wa hospitali wetu ama health centers yetu na wananchi wa Mandera. Na vile ulielezwa, tuko na 205 community health units ambayo kila community health unit moja wako na 10 community health promoters. Ya, kwa hivyo tuko na zaidi ya ngapi? Community health promoters ya 2120, 2120, na tuko na 205 community health unit across our county. We really thank His Excellency the President William Samoei Ruto for supporting us and actually procuring some of these kits. We have already received 1,628 kits. The balance will be now procured by the Department of Health, inshallah, very soon. And we're going to train the 2,120 health promoters. The program is advanced stage. Watafunzwa vile kufanya kazi yao. Tumeelezwa whatever is in the kit. Kazi yao ni kuangalia pressure, sukari, mgonjwa ndogo ndogo, na wakiona pia hiyo patient anahitaji kupelekwa kwa hospitali, ndio wanafanya referral. We are focusing on primary health than curative health because it's very expensive to cure. It is cheaper to prevent. So our focus will be on preventive medicine, and our focus will be on primary health care system, which we have already launched. And I want just to officially launch the community health promoters of the 2,120. Now, and I wish them all, nataka pia muendelee mfanye kazi. We already have provided some money in our budget. We are just waiting for the final legal framework, which has already been fast-tracked. And once we get the legal framework, then we're going to start our disbursement, and the national government will also provide the matching amount of 2,500. I know it's not enough. Yeah? Ni kuhudumia watu wetu, sio? That's not payment. We can't call that umelipwa. Hapana, hiyo ni kununua tu kidogo na airtime. Mfanye bidii, tusaidie wananchi. Tunaomba pia wananchi washirikiane na hawa CHP wetu ndio tusaidiane, because in most cases tunaona mtu mgonjwa amekaa nyumbani for a long time, na wakati anapelekwa hospitali tayari hata hawezi saidika. Kwa hivyo CHP, CHP, I officially launched the community health promoters, na nawashukuru pia, asanteni sana.
Thank you, Excellency. You can now take back our seats. CMT, take your positions. Take your position, please. The banner iende mbele, tafadhali. Let's do it very fast. Banner iende mbele. Naomba banner iende mbele. Take positions. Take positions. Aya, tugeuke sasa. Bandi wasaidie watoke sawasawa. CMT, CHP. Haya, msonge sasa. Your Excellency, naomba kwa ruksa niweze kualika Enforcement Choir wachukue jukwaa. Tafadhali Enforcement Choir, tuharakishe kidogo, tuharakishe wartakaba inshallah guyankum fursan kezani nami yakanat inshallah insablifna adiqo inshallah sabarnuti rahmati rabbi leil alhamdulillah rabbi nukene khabana jira asabarnu. Thank you.
Enforcement, tafadhali harakisheni. Yeah, I'm doing it, I'm doing it, I'm doing it, please. Peana ya Cameroon iko live.
Nipe anakupea microphone ingine. Acha nipea wewe.
Nani atanisaidia? You cannot be moving. Where's your guy? Where's your guy? Wapi kijana wako? Apeane moja hii anipatie moja ingine. Tokeni hivi kwa na food.
Tarehe 20
Guyyaan kun guyyaa gammachuu.
Tarehe 20 tajii 10.
Guyyaan kun guyyaa gammachuu.
Ayoo faaboo naga dhufte.
Taanuu ciiftuun tan gammachuu.
Ayoo faaboo naga dhufte.
Taanuu ciiftuun tan gammachuu.
Sirkaalii gabaanaa kana.
Waan nu dassaa fuul baarachuu.
No, enda na hiyo, enda na hiyo, patiane hii.
Sirkaalii gabaanaa kana.
Waan nu dassaa fuul baarachuu.
Waan guddoo kauntii gabbaahe.
Tadii billee nu qabachuu.
Waan guddoo kauntii gabbaahe.
Tadii billee nu qabachuu.
Insecurity jedhaanii.
Alimuuteen cuffaa
Insecurity jedhaanii.
Alimuuteen cuffaa
Gabaanaan kee national dhaaqe.
Sirkal maalii mokkaadhate.
Gabaanaan kee national dhaaqe.
Sirkal maalii mokkaadhate.
Tokko lama jaha miti.
Alimuuto shaqorate.
Tokko lama jaha miti.
Alimuuto shaqorate.
Ammu dhiiroo baawutiin jirtu.
Ijoolleen fagoo waa baratte.
Ammu dhiiroo baawutiin jirtu.
Ijoolleen fagoo waa baratte.
Waan sagaleen biitiin qabdu.
Ayoo fagoon narfate.
Waan sagaleen biitiin qabne.
Ayoo fagoon narfate.
Iyyoolee waamaa hin nyaanne.
Hafuura dabtee bobbote.
Iyyoolee waamaa hin nyaanne.
Hafuura dabtee bobbote.
Sirkaalii kee waan sun arge.
Ofiistuulee nu gattoole.
Sirkaalii kee waan sun arge.
Ofiistuulee nu gattoole.
Makii gaalaa tumsii jenna.
Amaskiina beese qoote.
Makii gaalaa tumsii jenna.
Amaskiina beese qoote.
Olaa barkaan kee gabbaane.
Waydiiroo lubbuu dhabdaani.
Olaa barkaan kee gabbaane.
Waydiiroo lubbuu dhabdaani.
Bokka isaa iidaan nu roobe.
Nagayaan irraa addaani.
Bokka isaa iidaan nu roobe.
Nagayaan irraa addaani.
Gabaana sagalee geesse.
Ardaa cuufaa humnaddaani.
Gabaana sagalee geesse.
Ardaa cuufaa humnaddaani.
Buula cubbisaa nu dhache.
Amakii makii argaani.
Buula cubbisaa nu dhache.
Amakii makii argaani.
Somaaliyaa Itoophiyaa keenya.
Ajaa'ib nuunaa
Somaaliyaa Itoophiyaa keenya.
Ajaa'ib nuunaa
Hojaa wanni tokko hin buutu.
Asirkal daawwatti reegna.
Hojaa wanni tokko hin buutu.
Asirkal daawwatti reegna.
Sirkaalaan waliin hojjannu.
Adoo warnu hamaa kenna.
Sirkaalaan waliin hojjannu.
Adoo warnu hamaa kenna.
Harki mirgichaan qaabannu.
Ajaa'ib nu kaawwii.
Harki mirgichaan qaabannu.
Ajaa'ib nu kaawwii.
Wamsees kuulaa gahaadhaani.
Iyyoolee galtee warroose.
Beesees kuulaa gahaadhaani.
Iyyoolee galtee warroose.
Isii waamaa harkaan qabne.
Ayoon dhaqxe suula goote.
Isii waamaa harkaan qabne.
Ayoon dhaqxe suula goote.
Gabaanaan keen dhibsuun arge.
Suula yoolee goote.
Gabaanaan keen dhibsuun arge.
Suula yoolee goote.
Beesee gannii shanii baase.
Kushukuru sisi goote.
Beesee gannii shanii baase.
Kushukuru sisi goote.
Beesee gannii shanii baase.
Beeseen ganni shanii baate. Janii guddaa maalimuu dhabne.
Ilmaakee warra
Jamiiluu maalimuu dhabne.
Ilmaakee warra
Hin
Nu cuftii warra raffaane. Nu cuftii warra raffaane. Gabaanaa makdiif kenna arge. Gabaanaa makdiif kenna arge. Miskiinii kee uwwa toffaate. Argiidhaana. Nudurii bisaanii qabnu. Nudurii bisaanii qabnu. Wutaataarakiin nu dhufe. Wutaataarakiin nu dhufe. Waan inni nu qabat laala. Waan inni nu qabat laala. Ayoon gaara chaaraffate. Ayoon gaara chaaraffate. Eegi gabaanaa makdhufe. Eegi gabaanaa makdhufe. Nami dubbii argata. Nami dubbii argata. Arkilaana ilileya. Arkilaana ilileya. Gani guddaa bokka hidhamne. Gani guddaa bokka hidhamne. Ami guddaa guddaa roobe. Ami bokka guddaa roobe. Lagitu bisaanii dhufe. Lagitu bisaanii dhufe. Minneen dhugaatii caccabe. Minneen dhugaatii qarqaare.
Harakisha kidogo.
Kaashinii beesee nu dhufe. Kingeni galatoo makaunti. Makingeni galatoo.
Sawa, sawa. Tosha, tosha, tosha. Ndio hiyo ya kusema kwa heri ndio hiyo sasa. Miaka hiyo kana. Hebu primary kiisi warta kaba. Harka kiisa. Haya, Takaba Primary, tafadhali. Thank you. Thank you. Takaba Primary, tafadhali harakisheni. Takaba Primary, harakisheni tafadhali. Tafadhali tuharakishe. Kwaya tafadhali harakisheni kidogo. Kujeni haraka tafadhali. Kujeni. Na naomba mwanze na duty. Naomba inshallah kwa heshima viongozi wote tuwe utulivu, tunataka kuharakisha kidogo ratiba hii. Tafadhali tuharakishe. Roki naye wakuja karibu, Rocky Hills kujeni karibu pia tafadhali. Watoto hapa karibu. Tafadhali, take charge, take charge. The lead, please.
Ni matumaini yetu kuwa mbuheri wa afya na karibuni kwenye taarifa zetu. Tukipeperusha kutoka shule ya msingi ya Takaba masafa ya 53.47 Jicho Pevu FM. Nasi watangazaji wenu Asmahan Eda nami Wendy Wanjiku ya Mashujaa kwa Gavana wa kaunti ya Mandera kuwa maarufu, mbunge wa kaunti ndogo ya Mandera Magharibi kuonyesha ushujaa, viongozi mbalimbali kwenye kaunti ndogo ya Mandera Magharibi kutambuliwa. Sherehe za sikukuu ya mashujaa zinafanyika kote nchini kwenye kaunti mbalimbali. Kwenye kaunti ya Mandera, kaunti ndogo ya Mandera Magharibi, sherehe hizi zinafanyika kwenye uwanja wa Barasa Park. Huyu hapa ripota wetu na habari zaidi, Yusra Kula.
Naam, sherehe hizi zimepokelewa kwenye uwanja huu kwa shangwe na nderemo, huku viongozi kwenye idara mbalimbali wakijitokeza waziwazi kuonyesha kwamba wao ni mashujaa wanaopenda na kuthamini kaunti ndogo ya Mandera Magharibi. Mashujaa kutoka makao makuu ya kaunti ya Mandera vilevile wameweza kufika huku wakitarajiwa kuhutubia wananchi wakati wowote kuanzia sasa. Nitazidi kuwajuza yote yatakayokuwa yakijiri kwenye uwanja huu.
Tamoni.
Kwenu studio.
Gavana wa kaunti wa Mandera Mheshimiwa Bwana Mohamed Adan Khalif anazidi kuwa maarufu kutokana na utendekazi wake wema ikilinganisha na magavana wengine kwenye kaunti nyingine humu nchini. Utafiti huu ulifanywa na kituo cha utangazaji cha Jicho Pevu FM kinachopatikana kwenye shule ya msingi ya Takaba. Utafiti huo unaonyesha kuwa Mheshimiwa Khalif ameweza kuonyesha ushujaa hasa kwa kuangazia huduma muhimu kwa wananchi. Kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Khalif anapigiwa mfano kutokana na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo ameweza kushughulikia kwa kipindi kifupi. Huyu hapa ripota wetu na habari zaidi, Mahir Ahmed.
Mheshimiwa Mohamed Adan Khalif ameweza kuzindua masomo ya bure kwenye shule za upili, hali ambayo imeonekana afueni kubwa kwenye jamii maskini. Vile vile ameweza kuzindua uji wa Unimix kwenye kitengo cha chekechea, pia kuwapa wanafunzi vifaa hitajika vya kusomea. Hali hii imewapelekea wanafunzi kupenda shule na kuongezeka kwa idadi yao. Hali kadhalika, Mheshimiwa Mohamed Adan Khalif ameweza kufadhili zaidi ya wanafunzi 30 kusomea kozi mbalimbali nchini Uturuki. Kwenu studio.
Tukiwa papo hapo, Mheshimiwa Khalif ameweza kuzindua chuo cha walimu Mandera na pamoja na taasisi ya kiufundi Mandera. Huyu hapa ripota wetu na habari zaidi, Maria Abdi.
Mheshimiwa Bwana Khalif pamoja na waziri wa elimu Bwana Machogu waliweza kufungua rasmi chuo cha walimu jijini Mandera pamoja na taasisi ya kiufundi. Hafla hii ilifanyika tarehe 10 mwezi huu wa Oktoba hotelini Granada. Pia waliweza kufungua rasmi mradi ya wanafunzi kula shuleni, huku swala hili likipongezwa na kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni kwa fanya kupenda shule. Kwenu studio.
Kwenye sekta ya ajira, Mheshimiwa Khalif ameweza kuajiri walimu zaidi ya 400 ili kuboresha masomo katika kiwango cha ECDE kwenye kaunti ya Mandera. Pia ameweza kuhusisha wazee wengi zaidi kwenye msaada cash transfer maarufu kama Inua Jamii. Hatua hii imeweza kurejesha amani na umoja kwa familia nyingi ambazo zilikuwa zimetengana kutokana na kupanda kwa uchumi. Kwingineko, Mheshimiwa Khalif ameweza kuzindua mradi wa kupeana chakula kwa jamii fukara. Huyu hapa ripota wetu na habari zaidi, Muhammad Rashid.
Naam,
Hali hii imepelekea afueni kwenye jamii nyingi maskini zilizokuwa zimegodelea macho na jinamizi la njaa.
Adi roba narka kanda.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Mohamed Adan Khalif aliweza
Ini
Kwenye habari nyingine
kuidhinisha uchimbaji wa bwawa kubwa pamoja na visima hapa mjini Takaba ili kufutilia mbali tatizo la maji ambalo limeathiri wakazi wengi kwa muda mrefu, huku wakipoteza mifugo wengi na kubaki maskini hoe hai.
ni mimi sawa.
Kwenu studio.
Kwenye habari nyingine, mbunge kwenye kaunti ndogo ya Mandera Magharibi, Mheshimiwa Bwana Adan Haji ameweza kuonyesha ushujaa hasa baada ya kuangazia masuala teule. Huyu hapa ripota wetu na habari zaidi, CS Dinoski.
Mheshimiwa Adan Haji Yusuf ni shujaa teule punde tu baada ya kupiga jeki masomo ya wanafunzi kwa kupeana pesa maarufu ya bazari. Vile vile kupitia kitengo cha CDF ameweza kujenga madarasa chungu nzima pamoja na
Wallahi Jessica.
Manki.
vyoo vya kisasa katika kila shule ya serikali.
Adana Jesu ni huyu. Ni huyo. Angalia ile ya simu.
Pia ameweza kutatua tatizo la upungufu wa umeme hasa kwa kuagiza jenereta inayofanya kazi saa 24.
Ana garanga dia. Sini mimi.
Vile vile ameweza kuboresha mazingira kwa kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali kama vile shule ya msingi ya Takaba.
Sini mimi.
Kwenu studio.
Viongozi mbalimbali wametambuliwa kama mashujaa kamili katika kaunti ndogo ya Mandera Magharibi. Huyu hapa ripota wetu na habari zaidi, Sauda binti Etulo.
Baadhi yao ni kama vile Bwana CC, Bwana DCC wa sasa pamoja na Bwana DO, maafisa wote wa usalama, mwakilishi wa kaunti hii ndogo ya Mandera Magharibi Bwana Hilo, machifu wote pamoja na manaibu wao, mwakilishi wa TSC kwenye kaunti hii ndogo ya Mandera Magharibi Bwana Tulo, mwakilishi wa chama cha walimu KNUT Bwana Ali, kiongozi wa walimu wakuu kwenye kaunti hii ndogo ya Mandera Magharibi
Nani?
Wazo la siku.
Bwana Zubeir Abbas pamoja na wengine ambao hawajatajwa.
Sana.
Kwenu studio.
Kabla ya kutamatisha habari zetu, hili hapa wazo la siku. Wanahabari wa kituo cha utangazaji cha Jicho Pevu FM, shule ya msingi ya Takaba, wana ndoto ya kuzuru kituo cha utangazaji cha Citizen TV. Pia wana ndoto ya kujengewa maktaba ya kisasa. Swali ni je, ni nani atakayewasaidia kutimiza ndoto hii kama si gavana wa kaunti wa Mandera, seneta, mbunge wa kaunti ndogo ya Mandera Magharibi, Bwana CC, Bwana DCC pamoja na viongozi wengine? Kwa kutamatisha hivi hapa tena vidokezo vyake. Sikukuu ya Mashujaa kuadhimishwa, gavana wa kaunti wa Mandera kuwa maarufu, mbunge wa kaunti ndogo ya Mandera Magharibi kuonyesha ushujaa, viongozi mbalimbali kwenye kaunti ndogo ya Mandera Magharibi kutambuliwa.
Tunawatakia
Tunawatakia sikukuu ya Mashujaa isiyokuwa na bughudha wala kero.
Ala yinu keni.
Hiyo ni sauti wa kituo cha utangazaji na Jicho Pevu wa Takaba, shule ya msingi wa Takaba. Wako na nyimbo moja pekee, tafadhali tuharakishe ili waweze kutamatisha burudani huu. Soloist take charge, soloist take charge.
Iya, peleka huko.
Karibu, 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 gavana,
Karibu IPs, karibu MCS, karibu. Karibu walimu, karibuni sote tufurahi leo. Karibuni sote tufurahi leo. Karibu. Karibu wananchi, Kenya laina uhuru, Afrika mbarari, Guya celebration Mashujaa Day. 20th October, this is the day. Heroes and heroes are celebrating. Heroes and heroes are celebrating. Leo tumekusanyika kwa ajili ya usalama. Usalama ni fahari kwa kila ya mja mja. Wanafunzi hawasomi, wakulima hawalimi, biashara hatufanyi, mifugo hatufugi kwa ajili ya usalama. Maisha yetu haina maana tusipona usalama. Kaskazini, mashariki, wasiwasi kila upande. Tumekuwa maisha gani? Tajalala, tajalala, tajalala Kenya telafnagaya. Tajalala Kenya telafnagaya. Yarsi Kenyatta, Yarsi Kenyatta, Yarsi Kenyatta kaduri Kenya barbade. Yarsi Kenyatta kaduri Kenya barbade. Akam rafade, akam rafade, akam rafade kaduri Kenya barbade. Akam rafade kaduri Kenya barbade. Mau mau yame, mau mau yame, mau mau yame firiji laf ke sabase. Mau mau yame firiji laf ke sabase. Warta kaba, warta kaba, warta kaba goso miti lakisa. Warta kaba goso miti lakisa. Tarehe 20 mwezi wa 10 tazaliwa taifa letu, shawe shaweni mashujaa. Guyana Guyana kuni guya jaba guya Kenya uhuru argate guya kana. Viongozi, viongozi wetu wa Mandera, tujikumbushe waliopigania uhuru wetu. Tazamani, tazama kote nchi Kenya, maendeleo na utulivu imarika. Jole tuni TPS Boys Girls yakatabate wanchufka guyara arki walkabanna nagaya walagarra achuma laldabarra.
Na warita kama yole tata mailanda. Makofi kwapi?
Jole tuni TPS Boys Girls yakatabate wanchufka guyara arki walkabanna nagaya walagarra achuma laldabarra.
Thank you, thank you. Takaba, thank you. Achumanta akaba kalle derin na getaniyo. Asanteni. Makofi sun diko man. Wangu to kani mankano gastala ko jidani izan. Wartaka bawa kana kaso jidani. Naona wasichana wetu wako mbele. Haya, Rocky Hills tafadhali. Jukwani lenu. Shule ya msingi ya Rocky Hills tafadhali. Mwalimu harakisha mbele kidogo kwa ajili ya wakati. Alhamdulillah ni maarabi tiara laftilen khabanoftu asabar na moina harakishina inshallah. Harakisheni kidogo. Harakisheni, harakisheni, harakisheni. Harakisheni, harakisheni. Atilen kan qabad, atilen kan qabad. Harakisheni, harakisheni.
Kusalamia wageni wanafunzi wa Roki wamefika leo tumefika kusalamia wanafunzi wa Roki Wanafunzi wa Roki wamefika tayari. Wageni waheshimiwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, walimu na madaktari, wazazi na wanafunzi wenzangu, mbele yenu ni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Roki, tayari kuwakariria shairi lenye mada
Gavana wetu.
Wageni wetu wapendwa, karibuni sana nyote, akiwemo gavana wetu Bwana Mohamed Khalif. Tunakupenda sana dadi, gavana wetu namba 1, gavana wetu wa nguvu, Bwana Mohamed Khalif. Ulichaguliwa we tosha, kuajiriwa ndio tosha, gavana wetu wa tosha, promotion ni tosha. Gavana wetu Bwana Mohamed Khalif, tano fresh tena. Ulituahidi elimu ya bure kwa shule ya msingi na za upili na umeitimiza ahadi yako. Gavana wetu Bwana Mohamed Khalif, twakupenda dadi. Hongera gavana wetu kwa kutujengea chuo cha walimu Mandera na kulipa nusu ya karo ya kila mwalimu. Gavana wetu dadi, twakutambua kwa kazi yako bora. Gavana wetu Bwana Mohamed, we love you, we salute you, we respect you sir. We would like to be teachers, doctors, pilots, engineers and above all governors like you. Twashukuru sana kwa kazi yako maridadi. Mola akulinde. Gavana wetu Bwana Mohamed Khalif, tunakupenda sana dadi. Shukran. Tarehe 20 kazaliwa taifa letu, shangwe shangweni, Mashujaa Day. Guyanarra, guyanarra, kuni guya jaba, guya Kenya uhuru ya kana viongozi wetu wa Mandera, tujikumbushe waliopi. Tazamani, tazama kote nchi Kenya, maendeleo na utulivu imarika. Leo tumekusanyika kwa ajili ya usalama. Wanafunzi hawasomi, wakulima, biashara, mfu kwa ajili ya usalama. Wazee pia vijana tusima, maisha yetu haina maana pasipo na usalama. Kaskazini, mashariki, wasiwasi, tumekuwa maisha gani? Tumekuwa asiyejua Oktoba ni tarehe 20. Nani huyo? Ni mgeni, sio Mkenya. Wabeberu waliota kuharibu nchi yetu, na sisi tukasema hiyo ni ndoto. Awe Mola tunaomba usalama, tupendane, tushikane, tulinde Kenya. Wazalendo, maaskari, madaktari, tupendane, tushikane, tulinde Kenya. Zamani so mwalimu ni huyo, mwalimu ni huyo.
Endelea, endelea.
Sawa, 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 hiyo ndio mwisho boss. Halo, halo, watoke sasa.
County Commissioner and all distinguished visitors.
Mwalimu.
In front of you are a student from Rocky Junior Secondary School, ready to present a poem entitled
Patient.
Happy
Mashujaa Day. To all the freedom fighters who fought, we say thank you for bringing us into life. Today we honor you for being independent. Freedom is the greatest accomplishment. You made us live in a peaceful environment. We remember you as we bask in the sun.
For you fought with an arrow, not a gun, working hard until the whites were overrun, spending nights in cold forests and mountains, teaching us to be one and united as black skin. You live in our hearts and remain heroes. They use submarines, but you use canoes. In the forest, you are attacked by mosquitoes. You had no doctor to treat your sickness, and you choose freedom over your families. Thank you.
Haya, muondoke sasa. Takaba Rocky Hills Okoka. Tuondoke tafadhali. Kwaherini. Sema kwaherini.
Kwaherini zote, kwaherini zote, tutaonana.
Kwaherini. Wapigie makofi tafadhali. Wapigie makofi.
Kwaherini zote, kwaherini zote, kwaherini zote, tutaonana.
Sawa, asante, thank you, thank you, thank you.
Kwaherini zote.
It's one shairi of two. Nitakatiza katikati. Nitakatiza katikati. Sawa sawa? If you don't take time, shauri yako. Who is the other soloist?
Gadiyaadha gadiyaadha gumii bal'oo lafteena qaayittiin gubate gadiyaadha kana kenna ilillisa kataadhiiroo wabaranna masoomoni waan dansa kotadhiiroo wagintoche ati maan harkaa qabta lafti biyyaa yoo dhaqxe kuninenu yoo jette kunin doktaa si jedhanii. Kota bibi yoo tette kuninenu yoo jette profeesa si jedhanii. Kotariiroo wabaranna masomoni waan dansa. Kotariiroo wabaranna masomoni waan dansa. Gadiyaadha gadiyaadha gumii bal'oo lafteenna roogittiin gubateen waqaaba gabana kenna ilillisa. Walaadhiiroo wabaranna masomoni waan dansa. Walaalaana yanduutoche ati maan harkaa qabta. Rasiyaa yoo dhaqxe kuninenu yoo jette kunin doktaa siin jedhanii. Randibii yoo dhaqxe kuninenu yoo jette korosesa siin jedhanii. Kotariiroo wabaranna masomoni waan dansa. Kotariiroo wabaranna masomoni waan dansa.
Mgeni mheshimiwa, wageni washuhuri, hapa mbele yenu ni wanafunzi kutoka shule ya Mseto wa Takaba, tayari kuwakariria shairi lenye mada Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza. Makinikeni.
Imelia ya kwamba Mandera tuamkeni, huko ngamba kuna jambo walo mbali sikieni. Gavana Maki ndio fimbo, wengine wa kazi gani?
Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza.
Makini mchapakazi, wapisha kuja shuleni, amewaokoa wazazi, basari kawapeni, usemi lake uwazi, ndio elimu kwa wote.
Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza.
Maendeleo uendelevu, Mandera nzima ulipewa. Wewe ni mkakamavu wa kuweka mambo sawa, wala uhisi uchovu, si siri wamepagawa. Mandera
Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza.
Wapinzani wamemiliki na mbele tupige teki, ili tuepuke chuki, uhamasa na mkiki. Kama sio gavana Maki, elimu ningeipata wapi?
Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza.
Ahadi zako si feki, shuleni si twala keki, vyakula umesambaza, shujaa hatingiziki, wapendwa hadi kinajuza.
Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza.
Mandera kaunti ya kwanza kuanzisha jambo hili, sote bure watufunza kwa moyo wa kutujali. Hii elimu kwa wote si jambo dogo kabisa.
Mandera yetu ya paa, gavana tuwapongeza.
Kiongozi shujaa wetu, unastahili yetu heshima. Mwanga wa utamaduni wetu umetufariji daima. Chanzo cha afya yetu, lishe bora, siri ya uzima.
Mandera yetu ya paa, gavana twapongeza.
Haya malengo yako kwa dhati unayofuatilia, sisi tuko nyuma yako, ndoto zetu zinatimia. Maki imekuza elimu, Mandera tuwakuaminia.
Mandera yetu ya paa, gavana twapongeza.
Maka ameziboresha kazi shule zetu muhimu, kaajiri wa kutosha wauguzi na walimu. Tumsherekee huyu Maki, shujaa wa kisasa.
Mandera yetu ya paa, gavana twapongeza. Yataka moyo wa dhati yetu Mandera kujengeka, umepanga mikakati ujinga kutoweka. Shujaa wetu hivi leo, saluti zetu pokea. Mandera yetu ya paa, gavana twapongeza. Shukran.
Tafadhali wapigie makofi. Asante. Huu shairi inatuelekeza kutueleza elimu kwa wote ambayo zimezinduliwa katika jimbo hili letu la Mandera. Sasa tutachukua fursa hii kualika kina mama ambao watatutumbuiza na nyimbo ya utamaduni.
His Excellency the Governor and protocol observed here in front of you at Takaba Ladies, ready to present a traditional dance conveying the message of free secondary education entitled Obol Tajiro. Welcome.
Obol Tajiro. Gaaf durii durii qoraan cabsannu. Qoraan cabsannee fiyyaan baafannu. Makkiin keen qorraan akiraa haarofna. Obol Tajiro habee mandiroo.
Korbees bitannoo. Korbees bitannoo fiyyaan baafannoo. Gafanaan korraan korbees tikfannaa obboltaa jiroo. Taarikhtii baasee. Obboltaa jiroo ndawe jiroo. Dhaddacha guddaa fiixee rarraatee. Bokorkii gosaa fiduu tangasaa obboltaa jiroo ndawe bandiroo. Obboltaa jiroo ndawe bandiroo. Siriir maaqinaa sabanoon didee. Fiixaayis gulaa gafanaan libbaa obboltaa jiroo ndawe bandiroo. Kakarraa duroo. Obboltaa jiroon. Akki waan roobee garri gaarraayee. Gafroobaa kennaa yookiin naannaa. Obboltaa jiroo ndawe bandiroo. Ogontiin baddee. Naura galtee. Obboltaa jiroo. Korra sandalee durin bahanoo. Gafanaan dhufee durin taana. Obboltaa jiroo ndawe mandiroo. Boltaa jiroo ndawe. Akki waan roobuu garri gaarraayee. Kofonaan garrii obboltaa jiroo.
Taan kennaa nam dheeraa surree. Ndabe mandiro. Bisaaniin dhufee. Obboltaa jiroon. Kaaturreen dhaltee boollattiin galtee. Bokorkiin garrii nakaawti galee obboltaa jiro. Dhaabee mandiroo. Ogontiin baddee. Naura galtee. Obboltaa jiroon. Gaaf durii durii. Hawar malleeyyaa. Hawar malleeyyaa. Hawar malleeyyaa.
Bas, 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 aye, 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 aye. Bas, bas. Barakallahu fikum. Asanteni. Thank you. Bas.
Hawar malleeyyaa.
Tuondoke, tuondoke inshallah.
Hawar malleeyyaa.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Bismillah. Sasa tutapatia jukwaa mchezo wa kiutamaduni ambao huitwa Shabal. Huwa inachezwa wakati ambapo kuna malisho mingi, maziwa ni mingi, wakati wa jioni ambao tumerudi kutoka malisho, ndio sasa kundi linakaa.
Ayyee. Teeffadhaa, teeffadhaa, akki tasaa teeffadhaa. Teeffadhaa isaan akki tasaa teeffadhaa. Ya ilaha illa ilaha illa ya ilaha illa ilaha illa wa huba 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 ila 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 wa huba wa huba wa huba la lo lo la lo la lo lo la lo holete ole bifoke bifada ubite ramamma khake ramati dalkite rafumbuyote girbeira hante rasite ayote gaha rabbike galato rabbike mareeraan kauntiite gargaarte mareeraan kauntiite makki gafanaa kee roobaan sanaddaa kee galatoo rabbii kee boralaa gaal garmi eegenandaar jariifaan warroon gubbaa gaal suree hubat suree hubat ardaa suree hubat gafanaa keet gafanaa keet makki gafanaa keet galatoo rabbii keet maqaan keet raamaan makaa keet raammati dalkii teet raafuun buuyyoo teet girbee raahaan teet raasitee hayyoon teet raahaa rabbii keet rayyaa waaree waareen duhuraan gal warablee goofoo mardoo karirraa mar warablee goofoo mardoo karirraa mar dibeeyyi guuraa baattee nagayaan dhal haroo koo jireenyi loonii roo bokkeenni baddaa roo suuqiin bobbaa coroo haroo koo jiruun loonii roo bokkeenni baddaa roo suuqiin bobbaa coroo bobbaa labsaa kee hoo darantii teet kuroon darantii teet karantii teet kuroon darantii teet gayoo teet baana saroo teet kuroon darantii teet galatoo rabbii keet maneeraan kaawuntii teet makki gafanaa keet roobaa sanattaa keet galatoo rabbii keet Boralaa gaal suukiin dallaan arraa jirree eegeen andaar aanaan keetiin daar tarii faaraa warra gubbaa gaal jariilee baay'ee warroo teessoo koo teessoo guddoo dalleen bukkee baas teessoo raammoo walguloo daawudhiyyaat haatuunaat shabaloo beeyduunaat mucaan keessa yaat boralaa gaal darmii eegeen andaar suukiin dallaan arraa jirree borgaraaraat borgaraaraat ajiyoo borgaraaraat haroo koob jiruun loonii roob bokkeenni baddaa roob suukiin bobbaa coroor bobbaa labsaa keewoon haroo koob jiruun loonii roob bokkeenni baddaa roob suukiin bobbaa coroor bobbaa labsaa keewoon harooteet baana sarooteet baanaan diisii keet mareeraan kaawuntii teet makki gafanaa keet roobaa sanataa keet galatoo rabbii keet alooteetii baana shabal wariyaa ashabal waan kulleen ashabal maan shabaloo shubee ilaal kaaruu mukaa muranii sakkaman boralaa gaalaa kaasanii sharraman keessummaan dhuftee warraab lallaban Agandaar suukiin boree gandaar aanan keetiin daar suree qubat suree qubat lafooteet sureen ardaa keet sureeteet sureen ardaa keet ajjoojii keet kuyyaan kaasolaa keet galatoo rabbii keet heeraloo illee heeraloo lafooteet sureen ardaa keet ajjoojii keet kuifoo keet ajjoo kuifoo keet kuyyaan kaasolaa keet galatoo rabbii keet warayyaa waaree waareen duhuraan gal warablee goofoo mardoo karirraa mar Kibeeyyi guulaa baatee nagayaan dhal heelaalee heelallee elloo heelallee darantiiteet kuroon darantiiteet darantiiteet kuroon darantiiteet wayaakiin jiifoo keet koboo keet kuroon darantiiteet wayaakiin jiifoo keet galatoo rabbii keet raamoon raahaa teet madeeraan kaawuntii teet kaawuntii teet madeeraan kaawuntii teet akki gafanaa keet galatoo rabbii keet shabalwaan kulleena shabalmaan shabaloowan shubeeylaan boralaa gaalaa darmiin eegee andaar suukii eegeen andaar aanaan keetiin daar cariifaan kee warri gubbaa gaar cariilee kooy warroon teessoo kooy teessoo gud dalleen buqqee baas teessoo raam walguloo daawdiyyaat haaduunaa ta'e shabaloo beeyduunaat mucaan keessa yaat aroo koob jiruun loonii roob bokkeenni baddaa roob suuqiin bobbaa toroon bobbaa eebsaa keeyoon shabal qam shabaloo dhiiraan dham shabaloo qabnee shabaloo dhiiraan dham shabal waalee kulleena shabal maan shabaloon shubee ilaal oorkiin malli beexaat kaaruu mukaa qottoo sakkaman boralaa gaalaa kaasanii sharraman keessummaan dhuftee warraab lallaban wafooteet mareeraan kaawuntii teet.
Bas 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 bas, tupigie makofi tafadhali. Wana tumejifurahisha na wametupendezea zaidi. Sawa.
Bismillah. Asante. Mgeni wetu wa heshima, our His Excellency the Governor, naona kwa ajali wamefurahisha wananchi. Wizara ya Elimu amewapa wanafunzi wa shule 100,000 kama chakula chao cha leo cha mchana. Kundi la Shabal Devolved Unit imewaahidi wape 50,000. Akina dada pia idara ya jamii, maendeleo kwa jamii, social service imewapa 50,000. Kwa hivyo naona leo ni baraka zaidi. Asanteni. Thank you.
Wewe.
Asante sana wananchi tukufu wa Takaba na viongozi wote ambao tumehakikisha kwamba tumefurahi ya kutosha leo katika uwanja huu. Inshallah tutaingia awamu ya mazungumzo inshallah. Nitaalika wakaji wa Takaba na nitaanza na viongozi vijana, kundi la viongozi inshallah. Ali Al Khair inshallah wa taala sabar nuthi mudale haraka inshallah inga babsina
Marka inshallah tutaanza na viongozi na wazee wa Takaba. Nitaanza na youth leader. Sawa sawa. Ali Al-Khair.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Your Excellency the Governor, the County Commissioner, our Senator, all the MPs present, all the MCAs present, wananchi kwa jumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today guyyaan kunini guyyaa Mashujaa Day afaan keen dubbachuu fedha. Namni cuftummaan gadi addaa sanyidha taani program haraka harakaallee eegeen nu hojjani yoo an billaayee qar before an hin billaayini. Youth leaders all from the larger county present, I would like to observe your presence led by Major. Karibuni sana. Taandibi yoo ani itti billaay waan ani seedhu galat galchinaafi sirkaal keen ka guyyaa kan armatan jiru ka gabanaan keennon goozu galati kwanza kan hin deebisnuuf galata elimu buuree tochan sun gavana galat galchin galati sun mayr deebiitani medina sun galati yaaruu miti yoo rabbiin guddaanet. Taani wanne ani sanii deebisu county devolution eegisiin billaawatti ganni kanaa walti 11 jani ganni 10 ka gaddabran takka sherehe akkana ta akkam midhaagde harma tochani nagarre. Gavana galatite qaba kakka sherehe tan guyya kan taakkaban nuudhuf ka warri taakkaaba ma'anna sirkaala asiin guyya kan agart galatite qabda. Taan dhibii yoo an ol dabre amma waan silaaftuu hosi kenna kan nuti deebiinu unemployment yoo an dhalayrii irra dubbadhe ukosefu wa kazi jira ujina qoranii zaayii qoranii ammoo waan lafatti hafeelleetir guddoo waan silaaftuu jira. Yoo rabbiin guddaan jedhe priority yuu Takaba dur nu marsi guddisi dhala yaridi hujii nuu hor. Yoo hujiin ofiisaa guddattee hin jirrellee hujii dhibii jira, hujii akki muka buuranii faa hujii tan cuftummaa dhala yaridiif yaruu waallee nuu hori. Gooroo midhaagduu tayyal muki itti abuuruu feena yoo rabbiin guddaan jedhe hujii sun dhala yaridii nuu kenn ka muk sun gardhibii hin dhufneen dhala yaridiin teen nursery qabdi diikkan jirti kariibu mukkum shanii abuurtee harkaa qabdi dhala yaridii sun hanuu poromotanii saniinidha. Taan dhibii akka haraka ce'a karaalee akka duraan gaddabre naa midhaasanii akka isaan kalee yoo daandii nu dhaane kaan agartan na ammaate karaalee sun hojii akka degdegii irraa nu hojjedhi. Kaan dhibii karaa tokko dhibii jira kan roojisedhaniin karaa hundi deem karaalee suni because of security purpose nu midhaaqsi maan ennaa yoo karaa sun guldaantanii insecurity illeen hin bad insha Allah karaa rooji suni nu midhaaqsi. Kaan dhibii waan ani itti daru kiwanja nu keetettenni tana kiwanjaan tun duri haran bal'aa jedhaniin harti tun lagi kun kutee nam guurti dadhabnaani yaala bahan ennaan nami gari ka hin ceerre boloot irra cirate isii boloot irra ciratanii namicha otto qotate dhala yariti mobilizinee keessa kaasinee Mheshimiwa Roobaan rabbi khairki kenninnaafi iyyannitee hin dhaga'ee laftaan gad dhufee nuu duuchi. Baadda suni nuyi dhala yaridii beese walirra guuree gireediin tan tochine posti kee dadhaabne akkasi diikan kiwanja tochin. Nami kee muhiimu kiwanja hin beeku. Kiwanja waan mpira callaa itti taphatan seeyan. Hafla akki guyyaa kana yoo ciidii yoo waan cufaa kiwanja hojjetan. Duub kiwanja tana inni gavana inni midhaaqsede waqtaan nurra obba'e am kiwanja tan waan nu feenu isii Mark Stadium jedhanii feen. Mark Stadium yoo rabbiin guddaan jedhe kiwanja tan with this beautiful scenery gooroo tana walti qaqqabdee nuu feensitee stadium itti nuu midhaaqsitee gireediniif waan cuf nuu midhaaqsitee yoo rabbiin guddaan jedhe kiwanja tan yoo rabbi Mark Stadium itti baasu feen. Taan dhibii holiday guddoo gaddeem Dhala yaridiin hin fassaad agiir guddaa namira billaay agi kaallee walirra laallat because of idleness akkasaat nu dhala yaridii gaaf durii hin mashquuliin gavanaan kappi nuu kaay, senetaan nuu kaay, MP nuu kaay, MCS nu keet am holiday guddoo gaddeemta waan nu hin feenu. Governors tournament throughout Mandera County kabakka Mandera County yaani yoo dandeenyata national illee nu iyyaan sun feena. Taan dhibii land issues, my brother, give me chance. Taan dhibii land issue jira. Warri keen ka land administrators diikan jirna hojjechuu dadhabe. Waan isiin hojjettu raayyaa yoo isin isanti gadiyyitu siyaasa feetanii raayyaa gulbaatanii laf mizimmaa akki feetan tochuu jirtan. Tafadhali sana nam land administrator yookaan land officers isan gad ergitanii awooddi kennaafi nami karaa hin baasu fuula namaan awwaalan hin qaban lafti itti nama awwaalan hin jirtu. Tafadhali sana warsun power kennaafi land issues na guddatte yoo dadhabdan nationalitti ofirra deebisa. Taannibi buula Eldaasoof buula power iskuulli zaayid irraa fagaat iskuul hin qabd, ECD centers hin qabd. Maadaama lafti hin jirre ECD centers lafsuni taanuu bananiiti akka harakkaa kaajoolleen iskuula akriifat. Kaan dhibi misaajidi kennu sejja akki diqqaatti irbaha nami cuftumaan irbahuu jiraata misaaji kan fuulkeen dura jaakar laalaa kidasaa misaaji kan noo baasa. Taan dhibiin the government has to nurture sports talent. Ammaan tan hojiin ofiisaan obbaat nami cufti waliin hojii hin argatu. Sport talent nu nurture nu tocha athletics midhaaqsa ijoollee ta'e kalanjiin akkan himan kana yoo walti kan lakkisanii biraa yaad qar waan shakka hin qabne. Tafadhali sana ijoollee sport athletics billaawa mbiira billaawa warka FF gayyaama ijoollee sports nurturing haa tochaniiti. Taan dhibii sirkaalli opposition hin dhabu wardi diqa tokko social media keetu dubbatu ka haayilii tokko guli yaa'ina sirkaalli hojii anu oofuuti abbaan dubbataa dubbatu arri atoosiin dhudhuuftu faata jedhanii sirkaalli hojii haa oofu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nao basemi ti aleo. Aleo to basemi kanchuf. Warta kaba birada warare. Yo ti diqolok ya rolele yamna. Me inshallah dubbilee nuti nderatin inshallah ugas yaro. Ugas yaro chairman tafadhali ya ugases. Yo afanka kia agasitinu kamil tisawa. Ugas yaro. Haya, yo ni la finjirn inshallah. Chief Alur. Chief Alur. Chief Alur haraka dakika 2, dakika lam challa bek. Abasana watilenga diadi Mheshimiwa Dastalen hadiari tauti inshallah. Armga jet microphone kan tumi. Dakika lama bek ya abba. Yo abba alam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wani kan berad ya lachuu iswalin tumika.
Excellency Governor Mohamed Adan Khalif, Super Senator Ali Roba,
Achila wandi arma diad mzee. Wandi bini.
Marka wageni warra cufu waliini kadisi Mandera County kee jiru laisan salame wananchi atakaba salam alaikum. Andu binti yingababdu indi qeesa khutbaa tarkanu qaba qarwaana jedhu guyyaan kun shujjadee shujjadee illeeni guyyaa geesiyaashiini Uhuru Kenyaatan gabbaasite hin beeytani durii wanni jedhanii Kenyaata dee amma shujjadee beddelanii taanam gaggabaabsa dubbisana. Ani waan jedhu Excellency Governor Mohamed Adan Khalif yoona seehu fuulii kan kee dirkan kee tarra guddoo bari akki inni bari'u waan si agarsiisa ijoollee iskuula ta fikiri ta yaani diqoolee dhibi hin qabne ta fikiri hin qabne ta fikiri isii guyyaa kana musoomoo fi faalili tante callaa wanni gadi hin dhufe iskuul fi firii qabdi ijoolleen tunini amma tan dhibi hin qabdu gadi hin hadhani hojiin isii musoomoo callaa harka qabdi galati sun kan keeti ijoolleen akkas gala sii baasuu jirti. Taan waan an dubbadhuuni warsaa kabatiin diqoo dubbadha.
Wartaa kaaba waan ani isan gaafadhu durii guyyaa kana yoo barasa baafnu geesireefkin wala yaanjani kaan hin beektan. Guyyaa kan wanni kunin istaadiyum keenya fula rayiskiin keenya barsaa itti baasu akkanum jirtii miti. Galatii karabbiitii galatii kunini madahaddiseenna tahe madahaddiseen taakkali rooba gad dabarte madahaddiseen ka ammatan gubbaa gafna keenna galatii warkana ta'e wartaa kaba waan isan gaafadhu addunyaa gubbaatti takkaaf ganna gana jirti. Isani guyyaa kana baan dakki reefu kaan fuul keessan dura hojjetanii dhaanan takilaa agartani, takilaa agartani. Yoo takkin argini awwaan isaan oosadhu ijoollee la dabarsiti. Ak excellency gafna isii shanaan gaddeem kaan iddartuufi ijoollee la dabarsiti. Anan waan ani isanii jedhu waan achi cuftummaan walii gallaakki ijoollee suni dabarsinee ganni shanaan gaddeem excellency gafna Muhammad Hasan Khaliif ka waan kanaan gadhuuf. Mena agarsiisa harki baasaa akka isan dabarsitan. Anan waan ani jedhu excellency galat qabda yoo rabbeedhe awwaan siin jedhu guyyaa kana takka mufaano tokkin argina garte la ilbaate la wagada garte county sub county Mandera county cufa yoo rabbeedhe sherehe gaddeemtu tamu irratti namni cufummaan akka irra takka si qaabbilte asi qaabbiltuuni markana meegan hejjani sila muddadeertu dubbadha. Asanteni sana. Gadhiyaadha waaqeeni teenna bokka hin agartani roobii hin agartani yoo rabbeedhe amma ki rabbi malee akki baandu kun armi gad dhufe wani mandaloo kaunti Mandera kee jira cuftummaani akkan nu gad dhufti galatu sun kagafna. Asante.
Thank you. Baba sana inshallah. Aba. Gabaabsi dubbii lamaan tokko muhiimatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Rabbi keenya galata galchina ka guyyaa kana armaan nu gagga'ee laf nu bariisisee guyyaa kana armaan nu kunuunse Rabbi keenya sunii galata galchina. Ba'addaa suni gafnaa keenya, sanataa keenya, kumishina Madeeraa keenya, warra kan cufummaa keessummaan dhuugaa makaa makaan keessaan bahanii, assalaamu alaikum warahmatullah. Ba'addaa salaantii sanii deebise, guyyaan kunini guyyaa ak dhalatee sukukuu kan hin beekanii kan nyaataalee jedhaniin duri amma tan shujaa jedhan wanni cufummaan bebeddelan an dubbiin tiyya guyyaa dheengaddaatuun dubbadhee keessaa bahe gabaabdu waan an gabaabsuufi khutbaa tarkaanam qab laftaana wanni fedhanii dubbiin fedhan horii fedhan, dubbiin fedhan horii fedhan.
Sedia.
Namni horii irraa baahan kee kan malee dubbii irraa baahan kee hin qabu. Dubbii akka fedhan midhaasanii hin caqasan yoo ta horii biri hin jirre. Nuyini madhaliyoo tana gafnaa roobaanii sanataan kenna durla hojii qabate, hojii guddoo qabate kawaanjaa tanallee isatti warri min itti keessaa buus yaarsilleeni miyyoo ijaaranii jedhanii duub raangii hara ol gabbaasanii duub raangii dhawan kullee yaarselaa raangii dhayi duuba tulleen galat qabaa gafnaan keen waan ani isaniin jedhu lafti laa ijaaramte, lafti laa ijaaramte, duruu ijaaramte sakkan keefeet guyyaa dheengaddaatu irraa dubbatan karaa kan laammii nu dhawaa guyyaa dheengaddaa dubbatan karaa sun nu midhaaqsaa guyyaa dheengaddaa dubbatan am dubbuun guyyaa dheengaddaa dubbanne warri kun cufummaan hin dhageenye sun irri ba'an waan isan taatan baana gafna Maamad Adan Khaliif sanatta haq bungeelee nami keenya cufummaan waan isan taatan beessee ummuddiin tun garaa isan dhokfatte malee beessee feeti. Garaa isan dhokfatanii dhugaa isantiin dubbatan. An dhugaa dubbadhe duub yoo an dhugaa dubbadhe garaan namaa nu laf keejju yaaroolee belet kana mishaaraa nyaan waan belet kan fakkaatan nagaa isan agartan kana yaaroolee tana shakee nu shakeeyyuu jir isan shakeeyyuutu hin jirtan mishaaraa nyaan aloo san qaban dhageette nu dubbachuu jir. Taan duuba akireefuu mucaan kun jedhe yoo muka buurani kan muka karaa cufatta buuran ka shakaalee itti qorani uwwoleetan itti qorani dhala jariidii itti qorani yaaroolee toosiin beekan ammoo guyyaa tokko aloosite darbatani.
Dhageette duub beledi kun ol ka'a. Insha Allahu waan isan taatani ulaan tun beesee feeti, gafna ulaan tun beesee feeti si karoomsa faallidii tana hin caqasini, faallidii tana hin caqasini. Yoo isi faalli yoo beesee argatanii injiyaa beesee hin argatan ka algoroobee ciran bes akkas ta'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.
Your Excellency, our Governor, all protocol observed. Assalamu alaikum. Tolo warga wanti walti gabbaneef qar guyyaa Mashujaa jedhe yedan. Guyyaan kun guyyaa warri durii Kenya tana gadde gaalam. Bandiiran warri qabtan, raarri qabtan. Warri dhiiga jigseef guyyaa warri sun qaabannee nu hin sherekein. Warri sun guyyaa duub baada bandiiraa argate. Kenya agisiin wasadiin dagaalamtu gaafas ujuusiiti. Ta qara agisiin miskiinimitiin dagaalamtu. Ta lammeessito agisiin waxbarashadii la'aanti hojiin kan dagaalamtu. Taan dhukkub. Ta qara awwaanan isaniin jedhu yaani His Excellency Governor gan tokko fiskee jira. Yoo nu laalnu ndoto warri bandiiraa Kenya gakai ta isiin wasadiin hin dagaalamtu sun naa billaay. Free education billaay, mambo hospitala na billaay, mambo miskiinimitiin dagaalaman na billaay. Kwa hivyo waan ani isan kadhadhu, hag nu cuftinu harki kenninuuf, hasaanti wananchi wafanye kazi, hagi inni timiza iwe akuwe gavana ya kwanza kutimiza hiyo ndoto ya waanzilishi ya nchi. Tandibi leo ni siku muhimu, tunasherehekea kukumbuka wale walipigania hii nchi. Ni jukumu yetu kama wananchi, after 60 years bado tuko na shida ya security. Mimi naomba sisi kama wananchi lazima tuamke, tuchunge nchi yetu, tuchunge kaunti yetu. Pia mimi narudia shukrani our security officers. Pia naomba His Excellency Governor, the MP na County Commissioner, mkawa mko busy, naomba mtembelee watu wa Special Force, mwambie shukrani kwa sababu watu wanafanya kazi on a 24 hours program. Ya mwisho, tandi bi waan ani jedhu, dowlatiin biliyoona gasi tumbit muka abuuruu jirti. Nullee muk ciruu jirra. Mambo muk ciran haa lakkifnuuti. Taan mi naomba watu wa NEMA, hii mambo wanapeana watu wa quarries license, wanamaliza mamiti. Na mimi sijui wakati wamekuja kupeana hiyo license ya kwa watu wanakaa ofisi, wanapeana license, people are destroying the environment. So mi naomba. Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, Mheshimiwa, asante sana. Nitachukua fursa hii kualika maendeleo ya wanawake, wakilishi hapa wa Mandera Magharibi, Habiba Yusuf. Habiba Yusuf, waidioga jirti? Habiba Yusuf. Na naomba chairman wa Peace, MM Dahir, akuje karibu pia. Chairman wa Peace, baba wa amani, naona tayari amevaa medali, akuje karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra Takaba, nagai qabna, dhibiin jiru. Leo ni Mashujaa Day. His Excellency Governor, Senator, County Commissioner, wageni wote, karibuni hapa Takaba. Hapa mahali security yake iko special. Hakuna shida. Wakati ilikuwa Wajackoyah mingi, hata hakuna watu, hakuna shida, ilikuwa salama mingi sana. Alhamdulillah, hata mkilala kwa barabara hakuna shida. Kwa hivyo karibuni, hapa ni kama nyumbani kwenu. Leo nimesimama kwa sababu ya wakina mama. Nikisimama, kuna wakina mama wanakaa ukuta wanauza hata kitu haramu sababu ya kulisha watoto. His Excellency Governor, tunaomba usaidie hiyo wakina mama kama group. Usaidie hawa kama group, uweke kama 10 10, alafu usanye pamoja, usaidie hao. His Excellency, hapa Takaba hatuna shida, alhamdulillah. Mtu anataja shida, ndio iko na shida.
Sisi tuko nyuma yako, sisi hatuna shida na wewe, serikali ni yetu, tuko pamoja inshallah. Ile ingine, hapa Takaba kila mtu riziki yake Mungu ndio yuko naye. Watu wengine wanauza miraa, wengine wanachinja ngamia, wengine wanafagia. His Excellency, hiyo wakina mama wanafagia, ongeza target yao, hawa ni kidogo, na uongeze pesa pia. Uongezee pesa pia. Hiyo ni watu yako. Ile ingine, nataka kukuambia watu ya butchery, kila mtu riziki yake iko upande mwingine. Hawa wanachinja ngamia, mbuzi, wanalisha watoto yao. Wakina mama karibu 20, wanaume ni hivyo. Hiyo watu wamerudi kwa nyumba, hawana usaidizi. Hata naomba county commissioner asaidie hawa na relief, kwa sababu hawa wamehangaika sana. Moja ni hiyo. Ile ingine, nataka kukuambia hiyo watu, ardhi ya Mungu unaona ni mingi, lakini ardhi yote ya Mungu ameingia mfuko ya binadamu. Iko kwa mfuko ya binadamu. Ardhi yote kila mtu anasema ni yangu. His Excellency Governor, wewe mwenyewe tafuta ardhi utengenezie hawa hiyo slaughter, mahali ya slaughter inshallah taala. Alafu taan dibii garri Takaba yoon isaniin edhe, warri Takaba keessummaa naga dhiyeefne akka sharaftiitti isalleen galat qabdanii dhiyaadha. Gavanaaf senator waan ani isan dhaamu fedhu na duuba ejjanii ejjadheedhaan an salba kasaa kun anilleen dubbadha. Diqqoo askareen na dallansiisa moo laakiin. Taan dhibiini waan ani isanti himuu fedhu akkam diid kan ta'an kan akka diid Arafaa kana isanii garrii akkam waltiin dhuftan isanirraa fedhu. Ka heemaan gaaf kaan gavanaan dhaab diid kan dhufte garrii tokko tochitu. Kwa hivyo garrii tokko tocha, garriin isan irratti hin badin. Guyyaa garrii fudhadhaa isaniin kun lamaan. Guyyaa garrii Roobaaf Mohamed Adan Khaliif garrii tokko tochite jedhanii gurri keessan ula fargoo dhaquuti. Taan dhibiini wanni dhibiin ane hin jirtu gar iskuulaa naanu saacideyte, maashaallah. Dubri ilmaan qabu ka ammaan tan Takaba Girls gee jiru jir. Ijoollee dhalayyaridii ta woole fuut ka ammaan tan iskuula dachaatee jir. Hiyo uko shukrani sana. Tumeshukuru serikali yetu. Kwa hivyo tumesema hii serikali ni yetu, tushike mkono, tukue pamoja inshallah. Mambo ya security sibati mara ngine, ngoja tafadhali. Siku moja ni moja. Serikali ya national na serikali ya county, tuko na watu nyumba kumi. Hiyo nyumba kumi serikali aweke nguvu, kila mtu angalie jirani yake. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba chairman wa Peace, MM Dahir. Kidogo tu, dakika 2 tafadhali. Na usizibe kiongozi hapa. Simama tu hapo. Sawa. Maswali kaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asante ndugu yangu. Your Excellency Governor, Deputy Governor, Super Senator, sorry. Waheshimiwa wabunge, kama Mheshimiwa area yuko hapa, Mheshimiwa Haji, Mheshimiwa Mandera South yuko hapa, bana Mheshimiwa Karro, waheshimiwa wengine wote wale wako hapa, waheshimiwa MCAs, County Executive Chief Officers, County Commissioner wetu wa Mandera County, Bana CCIO, Police Commander, Deputy County Commissioner wa Mandera, na sub team members wa DAC wa sub county ya Mandera, wazee ambayo wanaandamana na governor kutoka Nairobi, wazee wetu wa Ali, wazee wa Dola, wazee wa Asare, wazee wa Furkesha, wananchi wa Takaba, hasa wazee wangu ya peace ambayo wanafanya usalama katika sub county hii kila dakika. Wazee wa watu wa Takaba kwa jumla, mabibi na mabwana, watoto wetu ambayo wanafunzi, wazee wa mama, wazee wetu wa mama, watu wa Shabal na wananchi wa Takaba kwa jumla, mabibi na mabwana yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi mimi nikichukua nafasi hii nitasema tu dakika moja kwa sababu mbili. Leo ni Ijumaa, tunaenda misikiti. Ya pili, niliona kulingana na hii program iliandikwa, nitafupisha kabisa dakika mbili moja tu. Ya kwanza, bana Your Excellency Governor, kwanza nashukuru sana. Sisi kama wakaaji wa sub county hii tunawashukuru sana ambayo nyinyi umefika pamoja na County Commissioner ambayo umefanya siku ya Shujaa Day hapa sub county ya Mandera West. Tunasema asanteni sana. Ya pili, Tunashukuru sana wakaaji wa Takaba ambayo wamejitokeza kwa wingi siku hii, siku muhimu sana, siku ya Shujaa Day. Mimi nasema asanteni sana. Basi ama ya kwanza, Your Excellency Governor na Deputy County Commissioner, hasa ikiwa mimi usalama, area hii usalama iko sawasawa, majirani tunakaa pamoja bila shida yoyote. Kwa hivyo usiku na mchana, shida kidogo ikitokea, wazee wa peace wako tayari pamoja na wazee wetu wa Takaba na uluma wa mama pamoja yote kwa jumla. Kwa hivyo area iko salama, kwa sababu dalili ni kwamba hata wewe ulikuwa wewe na gavana ulilala hapa siku mbili, hata ukitembea usiku saa 3, saa 4 hapa usalama umeona Takaba vile anajulikana katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, hapa ndio mambo ya usalama 100%. Kwa hivyo usalama iko sawa, lakini mimi ikiwa mimi nasimamia mambo ya amani katika kaunti hii, nataka nihimize wakaaji wa Mandera North, wakaaji wa Mandera North, madugu zangu wakae na amani. Amani ndio kitu muhimu sana, watu usiumizane bure, nyinyi wakae na amani, hasa watu wa Mandera North. Ya mwisho sasa, bana County Commissioner, sorry, bana County Commissioner na mheshimiwa wa MPs, mambo ya birth certificate watoto wetu ya secondary na primary kila dakika wanafanya mtihani ya standard 8 ni ya secondary. Tunahitaji sana, kitoka hapa mpaka Mandera ni safari mrefu sana, kwa hivyo ndio tunahitaji. Ya mwisho kabisa, wanni beekta yoo dhufanii sikke duudha wan sirraa baddi an dubbii guddoo iyyuu hin qabu reefu jedhe galat qabdanii na isanii eebbifne. Mheshimiwa Gavana, ati warri ka Takaba kulle mambo school free laimani galati itti qabda arranti itti gad dhuftee duub lamamma galat galchitee isiillee na galat sii galchite garri ali addoola saree furkeeshaa qabu atagart odoo addurratti hin galchiniif waliin sii galchite ooyiruu tallee nami falee obbolees keenna Your Excellency Senator, Super Senator, alafu Senator Hulmee party keenna ka maana dhani party tuguddaa ka UDM, chama chetu ya UDM, obbolees keen Senator arranti tani satte akkan gattoche inillee galat qaba. Kwa hivyo garriin tuufi Quran talaftan qubattu wa akkisii qabdu santu dalil arge nulleen galat galchinaaf nullee yoo yaroolee armaa taate ka duuba nulleen galat sanii galchine dhiyaadha dhiyaadha sanii yenna. Asanteni sana.
Sana MM Dahir, asante sana Peace Chairman. Sasa nitachukua hii fursa kualika Sultan wetu Sultan Al-Nur kwa niaba wa Ugases wote. Kwa ajili ya wakati, tafadhali naomba tuweze kuharakisha tafadhali. Laftileen khutba, leo ni siku ya Ijumaa, tunataka tutoke mapema. You can say hi and then you can invite.
Mheshimiwa Governor, wageni washuhuri wote na wananchi, salamu alaikum. Salamu alaikum. Anin dubbadhu jaaroleetiin ta Nairobi gad dhufte ta ugaaskiilee cufummaa niyaaba kenna nam tokko dubbata nam sunii kenna ammoo kilma tokko callaa jedha. Kilmaan an jedhu, waheshimiwa, anani nami idaarati tuqe intal roofu arma dubbatte calla. Dubbiin intal suni zaayinna gorte mal garri waltiin dhufan ka isiin tokko taatu itti gad dhiyaadha. Amma niyaaba keen cufa Haji Biloo nu dubbata. Karibu Haji Biloo. Koona tan eegadhu.
Yes, baadduuba. Hin gabaabsa. Dubbum lama. Your Excellency, Governor wetu wa Mandera, Deputy Governor, our Senator, County Commissioner na security team yake, waheshimiwa wote, Wabunge na wabunge wa County Assembly na wananchi kwa jumla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Basi dubbii sababu khutbaa hin gabaabsa, tasema tu mambo mawili, tokko afaan kennaan jedha, tokkolleen afaan Sawahiliitiin jedha. Ya kwanza, alhamdulillah, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa siku ya leo. Leo ni siku ya Mashujaa Day, na hii siku iko na madhumuni yake. Kuna washujaa ambao wamepigania uhuru wetu, na mimi ningeomba sisi kama watu ya Mandera County, hasa leo tuko Takaba, sisi pia tuwe mashujaa. Tunakuwa mashujaa namna gani? Tunalinda usalama ya hii county, tunalinda umoja wetu, tunasomesha watoto. Alhamdulillah, Mungu ametupa mvua, munalima ili mupate chakula. Mkifanya hii kazi, tunakuwa washujaa. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Takaba, tafadhalini tulinde usalama, sababu ni jambo muhimu sana. Na mimi nasikia nyinyi kama watu ya Takaba mnashukuru sana hii timu yetu ya kuangalia usalama kwa ile kazi wanafanya, na sisi pia tushirikiane na hawa kuwapatia hawa information na nini, ili tulinde usalama ya hii county. Bila usalama hakuna maendeleo tutapata. Governor, ningine akka war Takabaat, alhamdulillah, galat qabdanii zaidi ka hishma governorf team isaa gad dhiyeessitanii, akki nadhaama ka hishmaa teettanii ka nami wal hin dhiibne. Dubbiillee yoo isanii kennan akkum nadhaama wanni teettanii galat qabdan. Hishmaa isaan agarsiiftanii akkan keessummaa gad dhiyeessitanii akkana muendelee hivyo. Taan governorllee zaidi siiftan. Nam bilaash hin faalliyanii waum qabat ganni guddaa gan takkachaan keessa waan inni qabat zaidi himuu jirtan. Naa midhaaksani nam yoo nu wa qabatin himani waan silaafuu fedhallee akkum isan himatan kan itti nuu daredhani dabcii dansaaf amal dansaa akka war Takaba tolkii keen isan irratti agarre galataan qabdani. Dowladdiillee harki kennaafi dhoora dowladdiin ukkunti nami baate hoji baatanin dhoorani miti. Dowladdii teen dhoora hamirraa yalaalakka ganni tokko sabri fudhadha. Insha Allahu daliili ya mvua ni mawingu. Ganni takkan keessa wax qabashidii isantu himuu jir. Nuyini warra Nairobi isantu dhufnullee na agarree anaruma dhowwa taan yaalti sultaankii waan naan jedhe sababu waqtii team keen ka Nairobi cufu namu wal dhaabanii ka program qarkee jiru dubbattee hin dandeettu. Amma waan ani isan kadhadhu jaarolee teenne ta Nairobiin waliin gad dhufne ole yaalin jadda tafadhal. Tolkii salaam alaikum jedha olume anjitant. Ole anjadda tafadhal, naomba nyinyi. Haya, tiimi Nairobiin waliin gad dhufne suni, salaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah nitachukua fursa hii sasa kualika Mheshimiwa MCA wa hapa, Mheshimiwa Mahdi. Gad dhiyeessa mee mheshimiwa keessan. Warri Takaba harkama akkam bakhiil. Bismillah, Mheshimiwa.
No, today is the first day. Bismillah. Your Excellency the Governor, Your Excellency the Deputy Governor, our Senator, County Commissioner, our MPs, His Excellency Ambassador, our MCAs, members of County Assembly present, and all other leaders who are present. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I will be very, very brief because of time. Let me recognize the presence of our area MCAs who are with us today. We had also several MCAs who are here. We are 10 in numbers.
Among those who are here is Mheshimiwa Deputy Speaker of the County Assembly of Mandera, Honorable Mohammed. We have Mheshimiwa Abdikarim from Malkamari, Mheshimiwa Abdullahi from Guba Ward, and Mheshimiwa Yusuf from Kiliwehiri. Your Excellency, with your permission, I will also like to give 1 minute each so that all of the MCAs who are from the West, since this is the only occasion they had, this is the first Mashujaa Day. So I'll give them one minute each. I will welcome Honorable Wario. Okay, I will. Don't worry,
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, the Governor of Mandera County, His Excellency, the Deputy Governor, Honorable Senator, Honorable MPs present, members of County Assembly, security team headed by County Commissioner, all protocol observed. Salam alaikum. Salam alaikum. Your Excellency, mimi nimesimama kwa sababu ya maombi mbili tu. Ya kwanza, jana tulienda Dandu Ward, Dandu headquarter. Wananchi wa Dandu waliomba sub-county yao ifunguliwe haraka. Walisema wanataka kuona DCC yao. Bwana County Commissioner, nafikiri umesikia hiyo maombi. Tunataka kuona DCC wetu wa Dandu. Hiyo ndio maombi. Your Excellency, ya pili, watu ya Dandu waliomba conservancy ya Dandu Hill. Mimi naomba mwakilishi wa KWS kwa hii timu yako. Mimi naomba hiyo conservancy ianzishwe, wa vijana wapate kazi, wamama wapate kazi, na ndio hiyo preservation ya hiyo milima ya watu ya Dandu ikue. Mimi nasema asanteni.
Shukran, Mheshimiwa Wario. I now welcome Honorable Adan Nura Ibrahim wa Takaba South.
Movement kan. Just want this movement. Just stand here. Move it up.
Sawa, asante, asante. Thank you very much. Bismillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah. His Excellency, our Governor, His Excellency, our former Governor, Senator Emeritus, our area MP, our County Commissioner, all protocol observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Happy Mashujaa Day. His Excellency, we are the people of Mandera West. Today marks a very big day for us, and it will going to be in the history for us as the first governor of Mandera County who came to celebrate Mashujaa Day with us. We say thank you. We will not take this day for granted. Inshallah, we will going to pay back with whatever means possible, inshallah. Inshallah, ningetaka kuomba niongeleshe wananchi kwa lugha ya wanafahamu zaidi kidogo. Sawa. Kwa wakati zainu gabaabaa sila waan dhuga jechuu feena, duuma warkeen ka Takaba, waan isan arguu jirtanii, akka isan artanii, guyyaan kunini guyyaa Mashujaa Day jedhanii, guyyaa geesiyaashii qaabatan jedhanii, nuyin akka war Takaba, guyyaan kun duuma namni nuyin akka geessii keenya qaabannu, inshallah, His Excellency Governor Mark, maadaama inni guyyaa kana armatti dhufee nu waliin hafla tan nu midhaaqse.
Mkombozi keenalleen insha Allahu the first governor ken His Excellency Senator Roba. Duuma anini waan isanin jedhu, wanniin akkan isan dhaamatanii kaakan waan kan feen waan kan fedhanii har dandeettiin ta Rabbi guddaati, ammoo obboleessi keen gavana keen yaalaltii inniin Mandera West qabna agarsiise waan guddoo kaasan dhaamatan sun insha Allah waan guddoo agasirra rajeeni seya kwalle waan tamartiin nam dhoorte malee akkasiiftuyyuu insha Allah galata qabtani naasa salaamne Rabbi isan barakeessinna shukran isanii jeen.
Shukran, Mheshimiwa Nada. I welcome Honorable Hussein Alio, Laksure Ward. Honorable Kuya, karibu.
Salamu alaikum war Takaba. Takaba yoya. Takaba yoya. Asanteni sana. His Excellency Governor Mohamed Adan Khalif, Deputy Governor, our First Lady, Senator wetu, all protocol observed. Waan an se'u arda warri Mandera West zaayii furaasuu qabna. Maadaama celebration akkana takka sub county lee taan tokkollee keessatti hin ta'ini, kaasiin dura county headquarter callaa tochan ganni 10 ka gad dabarre, lakini arda ammoo gavanaan keenini Mandera Westiin dhuf galat qabaa miti. Point lama irra dubbadha, His Excellency Governor. Ya kwanza, community ni stadium tan kadhatte, stadium tana in agarta, view isiin agarta, ammallee 3 in 1 stadium illeen taati, fula iidii duraatan illeen taati, kiwanja impiiraa illeen taati. Tafadhali sana usi suni nu dabars. Ya pili, tunaomba akka war Mandera Westitti mambo teenta hospitala aga tietale kennaaf taadirtii daktariilee kenna nu dhufanii feena. Mambo referral aga yaala ba'an Mandera West kamama teenta fayyaan ta'ii Mooyal geessan ta yookaan Wajeer geessan, akka isbitaal kenna theatre isii equip tochanii, oxygen plant nu tochani tanallee las kadhan. Hojjaan waan kan kadhachuu jiru nami guddinni hin beeku, ammoo Laksure wardii fi Takaba ward is a twin ward, because yoo ati ilaaltu airstrip is in Laksure ward, Takaba Girls is in Laksure ward, ofisi ya DC iko Laksure ward. Kanaaf duma walti jimla tochuu jira Laksure illeen dirum kan akkasii galat qabdan isanii jedha. Asanteni sana, thank you.
Thank you, Mheshimiwa Kuya. Your Excellency, I'll be very brief and very quick. First, I have to appreciate that this is the first Mashujaa Day being celebrated here in Takaba. Secondly, I have a request. One is on this field. Since we gathered here today, we have witnessed this Ambala Stadium. We are in Ambala Stadium. You are seeing, and it is very visible to you, Your Excellency, the condition of this field, and this is the only field we have in this Takaba region. So please, I request that this field to be developed properly. Secondly, on the issue of youth, Your Excellency, this issue of youth, one way is when we don't have employment, there are other ways of engaging this youth. One is through this county tournament. Your Excellency, we request all over the county for you to give the department concerned so that this tournament to be held across all over. I see Mwalimu Abdi is really pressing me because of time and it is over. Thank you very much, and I hand over back to you. Asante. Now I will welcome the Majority Leader of Mandera County Assembly and MCA Gideru Ward, Mheshimiwa Ahmed Rashid Rasho. Karibu.
Shukran.
Shukran Mheshimiwa Mahdi. Baada ya kuwatambua wageni mbalimbali wa kitaifa na wa kaunti, ningependa kuongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu sherehe ya leo ni sherehe ya kitaifa. Your Excellency, kwanza kama walioongea mbele yangu walifurahia hii sherehe kuletwa hapa Takaba. Tunajua umuhimu wa kuzungusha hizi sherehe kwa sub-counties mbalimbali ni kusaidia wanabiashara kupata nafasi ya biashara. Tunajua hii siku tatu, Your Excellency, ambao wageni wako wamelala hapa hivi katika huu mji wa Takaba, mahoteli, watu wa taxi na biashara mbalimbali wameweza kupata biashara, na hivyo ndio ilifanya rais kufanya sherehe ya national kuzungushwa katika kaunti mbalimbali. Ya pili, Mheshimiwa Gavana, nafikiri ulipokuwa unatembea katika wodi mbalimbali na kuna wodi nyingi bado ambazo zinakungojea, umeangalia hali ya barabara zetu na nina hakika kwamba uko na ripoti kwa sababu idara husika zinakupatia hizo ripoti vile hizi mabarabara ziko, na tungependa upatie nafasi ukarabati ya hizo barabara. Na umesikia pia wanafunzi ambao wamekuja kututumbuiza hapa hivi wametuonesha kuna talanta nyingi, na wao wenyewe wamesema, Mheshimiwa Gavana, kwamba nafasi za kazi haziko, na wao wako tayari wakipatiwa fursa ya kupata support ya serikali yako waweze kujipatia kazi. Kuna talanta mbalimbali, tumeona wana ripota hapa, wanahabari, kuna wale ambao wamesema wako na talanta ya kukimbia, kuna michezo. Kwa hivyo tungependa serikali kwa support ya bunge ambayo mimi ni majority leader, tutapatia hiyo nafasi ukileta bajeti ambayo itawasaidia hawa youth na akina mama. Kwa hivyo tungesema sisi kama ulivyosema hapo mbeleni, tuko tayari kufanya kazi pamoja na serikali, serikali kuu na serikali yako. Kwa hivyo leo najua tena ni wakati ya khutba iko karibu. Kwa hayo machache, Your Excellency, najua umeanza saizi sherehe na tumeanza kwa mji wa Takaba, na miaka ujao utatembeza hii serikali yako kwa sub counties ambao zimebaki, na hiyo itakuwa ni faida kwa wananchi na wanabiashara. Kwa hayo machache ningesema asante sana na karibuni Takaba kwa niaba ya wale walichaguliwa katika wodi mbalimbali ya Takaba. Asante.
Mashallah, tuaseme asante mheshimiwa. Inshallah tuko katika kutamatisha na kumalizia. Inshallah nitachukua fursa hii kualika our county secretary ili aweze kuendelea na ratiba.
Your Excellency, the Governor, Your Excellency, the First Lady, Your Excellency, Deputy Governor, the Honorable Senator, all the MPs, the County Commissioner, sorry, and your county security team, all other protocols observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, with your permission, I want to call upon our very important team, the sub-county administration team who has been helping us coordinate, starting with Ibrahim Hilo, who is the sub-county administrator. Thank you. You wave. Jibril Shukri Sheikh, who is the deputy sub-county administrator. Jibril, asanti. Abubakar Ali Kule, town admin, asanti. Adan Ahmed Yusuf, Takaba Ward. Adan Ahmed, asanti. Ali Nur Abukar Edin, Takaba South, asanti sana. Abdia Mohammed Biko, Laksure Ward, thank you so much. Ibrahim Abukar Abdi, Dandu Ward. Ibrahim Abukar Abdi, Dandu Ward. We also want to appreciate the sub-county administrator for Banisa, who is also here, Zainab Isaac Abdo. Asante sana. Mohammed Mahmoud Sheikh, Town Admin Banisa, tunawashukuru sana. Thank you for helping us coordinate this program. At this juncture, I also want to show the chief officers who are here, kindly tusimame mara moja, please. Starting with Mukhtar, he is the chief officer in charge of public health.
Ado, unaweza kaa chini. Ado is our chief officer in charge of medical services. HY Hussein Yusuf is the chief officer in charge of community cohesion and peace. Dr. Abdulkadir is the chief officer in charge of ECD and education. Mohamed Mahmoud Ali, MM, he is in charge of public service. Yusuf Dido is in charge of devolved unit and inspectorate services. Mohamed Adan, anajulikana kama Kula, he is in charge of CVE, that is countering violence extremism. Fatuma Tiko in charge of special program disaster management. Zahra Adow in charge of environment and climate change. Kasim, he is in charge of ICT and e-governance. Abdulaziz Barre in charge of environment, energy and natural resources. Explorer Hussein, he is in charge of agriculture. Abdulkadir Tache in charge of finance. And Ismail in charge of lands. Asanteni sana. Who else? Mohamed Shukri in charge of sanitation and circular economy. Asanteni. We have also many other directors and deputy directors who has accompanied us. We appreciate whatever you have done. And on this other end, we have several senior executive team. Tafadhalini sana tusimame juu ili muweze kujulikana. We have kuanza na Adan Dakane, he is our CEC in charge of agriculture. Kaa chini, asanti. Dr. Eda, who is in charge of water, environment, and we have Waziri Nadifa in charge of trade. We have Waziri Amina in charge of roads, transport. Waziri Sumaya in charge of social development. Waziri Engineer Ali Makar in charge of health. Waziri Bare Shabure in charge of public service. Waziri Bisharou in charge of education. We have our county attorney on the extreme end, is the county attorney, the only one. We have Kasim Abdinur is the CEO Madawasco. We have Matker Mohamed Nur, who is the municipal manager. I don't want to take a lot of time at this juncture. I want to welcome the area MP, Mheshimiwa Adan, to come and take over the program.
Very good. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. His Excellency the Governor.
Nimejisahau.
Oh,
So below Isaac Hassan, County Secretary. Asanteni.
Okay. Recognize.
Where is Chief of Staff Isadin? Amejificha wapi? Wewe ulikataa kusimama. Haya, Isadin is the Chief of Staff, Office of the Governor. Asante. Sawa, na deputy yangu Hassan Nur Hassan. We kama mmekataa kusimama, unajua ni shauri yenu. Hassan Nur Hassan, that is the Deputy County Secretary. And Mheshimiwa Jimale, he is the Deputy Efficiency Monitoring Unit. We have Mheshimiwa Yaqub, who is also the deputy in charge of delivery unit. We have Abdurrahman, who is the security advisor to the governor. We have the principal clerk to Mandera County Assembly Clerk, Omar Mal Abdullahi. We have Salim, our director for finance. Asanteni.
Hiyo ni kusema serikali yote iko Takaba leo. Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu ambao ametuletea siku ya leo wageni washauri wawe hapa Takaba, kwa ile time inayoyoma mbaya sana, na leo ni Jumaa na lazima tusome khutba ya rais. Tutaharakisha sana na nitaanza na kurecognize kiongozi, wave your people. Simama bwana. Nani ingine na recognize? Engineer Barre, incoming MP wa Banisa. Recognize your people. Who else am I recognizing? Okay. With that, now I welcome Honorable Kore, And give him 1 minute. Lakini si yeye sio mtu 1 minute, lakini kwa sababu ya wakati, 1 minute.
Takaba yoya! Takaba yoya! Wakenya hoye! Wakenya hoye! Siku hii ni siku muhimu sana ya kitaifa. Ni siku ambayo tunasherehekea Mashujaa Day. Ni siku ambayo tunasherehekea Mashujaa Day. Na kabla sijasema yale nimesema, ningependa kumshukuru His Excellency Governor wetu kwa kuweza kupatia sub-county zingine nafasi ya kuweza kuhost sikukuu ya kitaifa kama hili, na napongeza ndugu yangu Mheshimiwa Adan Haji Yusuf kwa kupata fursa hii ya kwanza ya kuweza kuhost sherehe ya kwanza ya kitaifa kwa niaba ya kaunti nzima. Mimi ningependa kumwomba His Excellency Governor, kwa maana nimekuwa MP peke yangu ambaye nimeweza kujumuika nanyi hapa kutoka kwa wale ma MP wengine, sherehe itakayofuatia ya kitaifa nataka ifanyike Elwak katika constituency yangu. Kwa hayo, ningependa kusema kwamba leo tunasherehekea mashujaa, wale ambayo walitangulia, wale ambayo walipigania sisi kuweza kujiita taifa, na pia tunasherehekea mashujaa wetu wa sasa. Ningependa kuambia wananchi wa Takaba kwamba yule mama ambaye anaamuka asubuhi mapema kwenda kukata kuni ama kwenda kutafutia watoto wake uji ama kuenda kuwatafutia riziki, huyo ni shujaa wangu number 1. Na ningependa kuambia yule kijana ambaye anajitegemea kwa kuweza kufungua kinyozi yake ama kuendesha bodaboda yake ama kujinunulia taksi kidogo ili aweze kujipatia riziki yake, huyo pia ni shujaa. Wale maofisa wetu wa security ambaye wanatulinda usiku wakati ambapo tumelala kuhakikisha kwamba tuko na usalama, hao pia ni mashujaa. Mimi ningependa tusiwe tunasherehekea tu sherehe ya kitaifa kama hii ya mashujaa kwa kusherehekea tu. Inafaa tuwatambue pia mashujaa wetu kwa kuweza kuwatuza kwa namna moja ama nyingine. Mimi ningependa tu kutaja mashujaa wachache ambaye ninawakumbuka kutoka hapa Takaba na Banisa kwa sababu wanakaribiana. Mimi ningependa kutambua mashujaa hapa Takaba kama Allahu Rahma, chief wetu Chief Mahmude, alikuwa shujaa ama sio shujaa? Ningependa kutambua mzee kama Hassano Baricha ambaye amezungumza hapa leo, na umri yake na hikma yake mnaitambua. Ni shujaa ama sio shujaa? Ningependa kutambua shujaa Justice Kalale, mnajua mbwembwe zake katika kuleta jamii pamoja katika mazungumzo ya kijamii. Ni shujaa ama sio shujaa? Ningependa kutambua Maalim Hussein Amoy ambaye pia anatoka hapa. Ningependa kutambua Maalim Abdullahi Tubadi. Unajua Maalim Abdullahi baba ya Bishar Barigi. Ni shujaa ama sio shujaa? Ningependa kutambua Allahu Rahma Chief Yakub ambaye pia alikuwa mjomba wangu ametuacha. Ni shujaa ama sio shujaa? Ningependa kutambua pia Hussein Haji Mahmad Gira kutoka Banisa ambaye pia ni shujaa ambaye ninatambua. Allahu Rahma. Ningependa kutambua Allahu Rahma shujaa kama Hassano Haji, shujaa kama Mal Hassan Alio Sheto, na shujaa kama Chief Tulo na Haji Muhammad Gira mwenyewe. Okay. Hao ni mashujaa wangu ambao ningependa kuwatambua. Alafu niseme mambo mawili. Naona mheshimiwa unaniguza, lakini nitamalizia kwa haya. Mvua ni baraka, imenyesha. Jana tulitembea tukaenda Dandu. Watu ya Dandu wameitisha sub-county. Na sub-county hiyo imekuwa gazetted. Ile kitu tu imebaki, Bwana County Commissioner, Ile kitu tu imebaki Dandu ni operationalization ya hiyo sub-county ili tuwe na substantive DCC na tuwe na viongozi wale wengine. Hiyo ni ombi kubwa watu ya Dandu wameomba, na ningependa niongezee ombi hilo kama kiongozi kutoka Mandera County, kama rafiki ya Mheshimiwa Yusuf, rafiki yangu sana katika bunge, ili tuweze kupata hiyo sub-county. Lakini mbali na hayo, wakati tulipokuwa tunakwenda Dandu, mvua ilinyesha. Na wakati mvua ilinyesha, hata viongozi wenu akiwemo governor, akiwemo senator, akiwemo Mheshimiwa Kore, tulikwama barabarani kwa sababu ya barabara mbovu. Hiyo barabara ni barabara ya serikali kuu. Mimi naelezewa kwamba KeNHA walitoa contract kitambo na imechukua miaka kuweza kutengeneza ile barabara. Ningependa kuzungumza na viongozi wa KeNHA kwa sababu tuko na media hapa, na ningependa kucommunicate na Wakenya kwamba ile barabara kutoka Dandu, ama tuseme inatoka Kofole all the way mpaka Takaba, tunataka ifanyiwe ukarabati, itengenezwe ile barabara iwe inaweza kupitika wakati wa mvua na wakati wa kawaida. Tuko na shida katika elimu. Kama tunapozungumza saa hii, kuna walimu 125 kutoka sehemu zingine za nchi hii ambaye wamekataa kurudi Mandera. Hao walimu wakikataa kurudi Mandera kwa sababu kuna crisis, tutakuwa na shida hata kufanya mtihani ya kitaifa ambayo inakuja, sijui tutaifanya namna gani. Mimi ningependa kuwaeleza wakuu wa TSC kwamba wanafunzi wa North Eastern kama wanafunzi wa sehemu nyingine yote katika nchi hii ni Wakenya, na education is a basic human rights. Tunataka hawa walimu wakikataa kurudi wachukuliwe hatua, na baada ya kuchukuliwa hatua tupatiwe walimu haraka wa kubadilisha walimu wale ambao wamekataa kurudi hapa, kwa sababu naona muda umekimbia na ni Ijumaa, ningesema mengi, lakini asanteni sana na nashukuru watu wa Takaba kwa makaribisho mazuri.
Asante sana, asante sana Honorable Kore. Najua vile mulisikia saa hii, hata ile maneno yangu ya Dandu na nini yote amenizungumzia, si ndio? Kwa sababu ya wakati, mimi yangu ni kusema tu asanteni sana watu wa Takaba kwa kukaribisha wageni wenu siku ya leo. Iwe siku kubwa sana, haijawahi kutendeka sherehe yoyote ya kinational hapo. Sio Mashujaa Day peke yake, hata Madaraka Day na hiyo day ingine na hiyo day ingine yote, hii ndio ya kwanza. Na nyinyi mmejitokeza hata ikiwa Ijumaa, asanteni sana. Kina mama hapo, baada ya wageni kuondoka, mimi na nyinyi tukutane pamoja na ile mashule, tukutane baada ya wageni kuondoka. Waan keen duuba akhi iraan shakifna duub. Sasa tukaribishe senator, super senator. Karibu, karibu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. War Takaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dansa, waan nu kar laftan gad dhufneefi guyyaa 3 amma laysantimne arda sherehe Mashujaa Day tanaaf armi jirra. Waktaalleen la dheeraate, khutbaalleen harka nu qabdi. Waan duuk sila irra dubban irra gadafa. Waanum tok challa ka mustaqbal keenna ka ammoo gar national nurra jira irra wayechuu fedha. I would like to, Your Excellency, all protocols observed. I would like to, you know, weigh in on the issue of this National Dialogue Committee. This National Dialogue Committee mandate, it seems to be gravely confused with and intertwined with a seemingly an issue that appears like a referendum in the making. However, the mandate of That special National Dialogue Committee, it has been, you know, completely mismanaged. And what is happening right now is that this committee that was originally intended to bring together His Excellency the President or create a formality where a handshake can take shape between His Excellency President, our President, and the Right Honorable Raila Odinga, has turned itself into a referendum preparing committee without doing the necessary public participation that is required. And we've seen people giving their opinion where the units are going to be at the constituency or the county level needed to take shape. I would like to caution the shape it's taking, because both in Parliament, the National Assembly and the Senate, the issue of extending their mandate has been discussed, saying that they are supposed to pick more opinion on that issue, and based on the opinion that is being shared with them, it has turned itself to a committee that is preparing for a referendum. As the people of Mandera feel that that is going to violate the constitutional right of the population if it is inappropriately managed, and as such, we like to request His Excellency the President to make clear the mandate of this National Dialogue Committee and their involvement, so that the people who are supposed to benefit from it can benefit if the mandate goes beyond reconciling the President and the Right Honorable Raila Amolo Odinga to a process of constitutional amendment taking shape, so that we are able to entrench the issues of concern to the people of Mandera. I would like to say only that, because in the interest of time, I want to take this opportunity to invite His Excellency, the Deputy Governor, to say the least and invite the governor, so that I invite the County Commissioner to read the speech. Thank you. Karibu. Shika.
Okay.
Shika.
You want? No, it's okay.
Oh.
County Commissioner can invite you.
Shika, you.
No, go ahead.
Okay, fine. Then do it.
Then let's have the County Commissioner read the speech of His Excellency the President. County Commissioner, karibu. Hii unafunga hapa na hii unashika. Can you read from here?
Read. Asante sana Mheshimiwa Governor wa Mandera, Mheshimiwa Mark, Deputy Governor, Mheshimiwa Senator, Super Senator Roba, Mheshimiwa Kore, Mheshimiwa Yusuf, waheshimiwa wengine wote ambao mko hapa, members of the County Assembly, senior national and county government officers, nawasalimu. Hamjambo? Hamjambo tena? Ya, leo nitajaribu kusoma kwa sababu tunaenda kwa mambo ya kidijitali. Nitasoma hotuba hii kutoka kwa simu yangu, na baada ya hapo nitasema tu machache na labda kuwajulisha wachache ambao ni wa county national government ambao nimeambatana nao. Na naanza. Remarks by His Excellency William Ruto, PhD, CGH, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces during the 6th Mashujaa Day, October 20th, 2023, Kericho County. Our guest, Tete Antonio, Minister of Foreign Affairs of the Republic of Angola, members of the Diplomatic Corps, distinguished guests, Kenyans. Mashujaa Day is a celebration of the power of individuals who changed the course of history and the destiny of our nation. It is a reminder that nations are driven forward and changed by individuals, ordinary men and women who believe they can make a difference, who believe they can change the status quo. The status quo in 1963 was a colonial state. The denial of basic freedoms and dignity. Deep inside, many individuals believed change was necessary and they took action.
Individual belief resulted in action and ultimately progress. Today, the status quo is a hunger for socio-economic transformation, one that most of us feel is long overdue, and rightly so. The need for heroism is as urgent as it was in pre-independence Kenya. The power of individual action is still as powerful today. Our heroes today are on the farms, the markets, the factories, and the offices. Our heroes are using their creativity to create content and shape culture. They are playing on fields of working across various fields. Every day we do our best when we deploy our diligence, intellect, passion, creativity, and hard work, and a sense of purpose. Every day that we believe we can make a difference, we are changing this country. This is our call to Ushujaa, to the best of us every day to move this country forward. This is why we focused on empowering Kenyans to be at their best in diverse fields by democratizing and innovating government services to ensure that we give as many Kenyans as possible the opportunity to be their best so that they can move us forward. The Constitution guarantees Kenyans the right to the highest standard of health. Since independence, successive governments have efforts to guarantee access to quality and affordable healthcare for Kenyans, but with limited success. There has been several efforts to achieve universal health coverage in 2003, 2013, and 2018. However, these efforts were not entirely successful. It is for this reason that government identified healthcare delivery as one of the core pillars of bottom-up economic transformation agenda. In the Kenya Kwanza Manifesto, we made several commitments towards the delivery of universal health coverage. These include the provision of fully publicly financed primary health care and the installation of digital health management information system and the setting up of a fund for improving health facilities. Other commitments were the setting up of emergency medical treatment fund, the establishment of a national insurance fund that covers all Kenyans, and the availability of medical staff who deliver universal health coverage. The government has instituted a paradigm shift to preventive and promotive health rather than curative. This also makes economic sense. Community health reports state that for every Kenya shilling 1 invested in community health, 9 shillings and 40 cents are realized in economic, social, and social gains. In our plans, the delivery of primary health care services at the community level will start with community health promoters, into bracket CHP. The work of the promoters will include basic preventive and promotive health, health education, basic first aid for the treatment of minor injuries and ailments at the household level, and referral for facility-based health care. Each community health promoter is allocated 100 homes within their neighborhoods countrywide. Considering the pivotal role played by the community health in the attainment of UHC, the long-term financial sustainability of community health is contingent on enhanced domestic resources for health. The national government is working closely with the county governments to strengthen the delivery of community health services through payment of stipends for 100,000 community health promoters on a matching basis of 50-50. The national government has allocated 3 billion shillings annually for payment of the stipends. It is worth noting that as of today, 1 million households in 10 counties have been visited by community health promoters, offered services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. This is a major achievement. We also agreed to provide 100,000 community health promoter with kits Which contain basic equipment for household health screening, medicines, and supplies used for service provision at the household level. Quality community health data is essential for planning, resource allocation, and monitoring of progress towards universal health coverage. The government is committed to delivering on the digital health agenda, starting from the community level. The Electronic Community Health Information Systems, eCHIS, which is live and being used by promoters across the country, is a simple and user-friendly mobile health application that will be used to collect real-time accurate household data, initiate planning for health service delivery, and provide linkage to health facilities along with the CHP kits. The government has provided 110,000 smartphones for use by promoters and community health assistants. The shift from curative to preventive healthcare will further be strengthened by the promotive services provided by the community health promoters at the household units and the integration of preventive services at the primary healthcare levels. These services will include screening for hypertension, diabetes, and eye conditions, offering the necessary health education on water and sanitation, nutrition, and providing community rehabilitation services, among others. These services will be provided through multidisciplinary teams that will be established at the level of primary care networks. To strengthen the legal basis for health financing, health service provision, and achievement of UHC, four new health laws have been enacted. These are Social Health Insurance Act 2023, Primary Health Care Act 2023, Facility Improvement Financing Act 2023, and the Digital Health Act of 2023. Health insurance coverage in Kenya is generally low at 26%, with those in the bottom of the economic pyramid having the least coverage of at least 5%. Many Kenyans incur catastrophic expenditures from out-of-pocket healthcare payments, while many more do not seek care when they fall sick because they simply cannot afford it. Over the last decade, several measures have been put in place to enhance the capacity of the National Hospital Insurance Fund to effectively deliver on its mandate. While these reform initiatives have yielded significant progress, several gaps remain. Recent analysis shows that, among others, the NHIF operates as a passive rather than a strategic purchaser and is plagued by inefficiency and governance challenges, is potentially financially unsustainable. It is against this backdrop that the government proposes a paradigm shift in provision of social healthcare insurance. In the new Social Health Insurance Act of 2023, which provides for formation of Social Health Authority, which will repeal the current National Health Insurance Act of 1998. In our plan, I promised a fully financed primary healthcare system as emergency care fund and a health insurance fund that will cover all Kenyans. This promise is delivered through the enactment of the new Social Health Insurance Act, which, among other things, establishes the publicly financed Primary Health Fund, a fully publicly financed chronic emergency and critical illness fund, and the Social Health Insurance Fund. Access to healthcare will no longer be based on the ability to pay. It will be based on the health needs of every Kenyans. We are implementing a per household payment system where flat rate applies to everyone regardless of their economic income. Consider this, for example. Previously, an individual earning 10,000 had to part with 500 to NHIF a hefty 5% of their earning. On the other hand, those with salaries of 100,000 shillings or more contributed 1,700 shillings, a mere 1.7% of their income. Astonishingly, even someone with a monthly income of 1 million, say the president, paid the same amount, Kenya shillings 1,700, which translates to a paltry 0.17% of their substantial earnings. This bizarre setup meant that low-income earners were effectively subsidizing high-income earners. The Social Health Insurance Fund also signifies a shift to increase use of domestic resources for health financing, a sustainable approach, especially at a time when resources from donors and development partners are dwindling. The healthcare system in Kenya is largely focused on curative services at the expense of preventive and promotive services. This is occasioned inequity in financing, which has disadvantaged primary healthcare uptake and promotion. The government mission is to build a progressive, responsive, and sustainable healthcare system for accelerated attainment of the highest standard of health for all Kenyans. The funds allocated to the public health facilities have substantially reduced over the years, as they are directed to the County Revenue Fund and are rarely reinvested into facilities. The lack of autonomy in public health facility management and financial control led to increasing fragmentation, poor service delivery, deteriorating health outcomes, reduced efficiency, access, equity, financial risk protection, transparency, and accountability. The Facility Improvement Financing Act aims to structure the process and guide the counties on how to provide for retention, management, and use of revenue derived from health-related services rendered at public health facilities. The Act seeks to ensure a unified approach for health facility financial management autonomy, where public health facilities can retain their funds and have autonomy to operate their facilities based on their priorities. This will improve the availability of resources at the facility to provide adequate and equitable quality health services, increase efficiency, and thus improve health outcome for patients. Kenya has made significant strides towards digital transformation, with many sectors leveraging technology to enhance the implementation of digital products and services. The health sector has made steady progress in digital technology transformation through the implementation of digital solutions to manage, share, and use health data. However, the adoption of technology has been uncoordinated and characterized by fragmented implementation, with health sector actors not adhering to basic digital health standards, guidelines and recommendations, and digital development principles. These technologies have affected how health data is managed, resulting in multiple systems that have limited ability to exchange data. The Kenya Kwanza Manifesto identifies digitization as a pillar for health sector to achieve universal health coverage. Accordingly, the Digital Health Cover provides the legal basis for development of a comprehensive and integrated health information system. These systems will enable end-to-end visibility of health processes and seamless sharing and portability of information. Apart from the four laws, the Ministry of Health has put in place various policies and strategies to actualize strengthening of local manufacturing and health products and technologies, to have at least 50% of medicines of the Kenya Essential Medical List produced locally, ensuring procurement Procurement mechanisms, guarantee value for money, and provide the advantage of economies of scale. Our mission is clear: to build a healthcare sector that is a shining example to the world, with healthcare workers in the right numbers who are motivated, well supported, and inspired to deliver their best. Together, we will ensure that every Kenyan has access to quality healthcare services when they need it, regardless of their background or circumstances. I acknowledge the Ministry of Health, Safaricom, the World Health Organization, UNICEF, and the UN Program on HIV/AIDS and United Nations Population Fund, the Danish International Development Agency, the United States Government, the World Bank, Children Investment Fund Foundation, Academic Model Providing Access to Healthcare, Modic Mobile, US President's Emergency for AIDS Relief, and AMREF Kenya, among others, for their support. Kenyans have deliberately rejected ideas and programs that limit our productivity, waste our resources, and delay our takeoff. This is why focus on effectively lowering the cost of living is based on increasing agricultural productivity and expanding land and other resources for production. We have rolled out an agricultural support program that has provided farmers with access to fertilizer, affordable credit, and extension services. By the end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers. Working with the county governments for last mile delivery, for the first time in Kenya, fertilizer was distributed based on acreage and the crops that farmers produce via digital e-voucher platform. The results of this program are evident across Kenya. We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40%. Fertilizer support for the short rain crops is now available at National Cereals and Produce Board depots for the regions that plant this season, including Central Kenya, Eastern, Western, and parts of the country. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from subsidized fertilizer. To reduce our national edible oil import bill of $1 billion, that is Kenya shillings 148 billion, the government is supporting sunflower cultivation by distributing 600 metric tons of seeds to farmers in partnership with counties in the eastern, western Nyanza regions and Nyanza regions during the short rain season. When we came to the office in September last year, all 320 government services were available online. Today, there are more than 13,000 services, and we expect to onboard all services by the end of the year. This has increased efficiency in service delivery, revenue collection, and enhanced accountability. The government is currently rolling out the last mile of 100,000 kilometers of fiber optic infrastructure throughout the country to improve health facilities, schools, judiciary offices in far-flung areas, and other public institutions. We are also concurrently setting up 25,000 Wi-Fi hotspots targeting fresh produce markets, bus parks, and other public spaces. We are also working with members of parliament in the setup of 1,450 ICT hubs in every ward in the county. And I'm happy that the National Assembly has aligned the National Government CDF Act to actualize this strategic intent. Our goal is to spur e-commerce, the creative arts, and the digital economy, the frontier of our bottom-up transformation agenda. We continue To make significant progress in our education sector. Immediately after assuming office last year, we ended months of uncertainty by resolving that junior school be domiciled in primary schools. We have reduced the teacher shortage by hiring more teachers. In the last year, the TSC has recruited 56,000 teachers, which is half of the required number. This is the highest recruitment in the history of the Commission in 1 year and the largest such exercise in Kenya's history. In subsequent years, we commit to recruit even more. Further, in keeping with the government's policy to equip Kenyans' youth with practical skills and competences, the Commission has engaged 46,000 teacher interns. Because of the centrality of value of technical and vocational training in the provision of skills, knowledge and competences, we are increasing tutors in our TVET colleges by over 2,000. In transformative shift, we unveiled a new funding model for higher education and technical and vocational training that guarantees needy students free college studies. The funding comprises government scholarships, loans, and bursaries. Through this model, we have raised funding per student by 40%. Housing is a revolutionary agenda that will have an extensive impact on the economy. At scale, the Affordable Housing Program will create jobs for our young people, expand manufacturing of construction products and materials, and enhance economic activity across many sectors. The construction of 46,792 units is already underway, and another 40,000 units are ready to commence construction. Architects, engineers, quantity surveyors, masons, electricians, plumbers, transporters, steel factory workers, cement factory workers, and hardware merchants will be engaged in this transformative construction housing enterprise to construct 200,000 housing units annually. The construction of one housing unit creates between 3 and 5 direct jobs and 5 to 8 indirect jobs. More jobs will be created with the formalization of the Jua Kali clusters that will provide products such as doors, windows, and hinges for the program. I stand before the people of Kenya to express my pride and admiration for all Kenyans who have risen to the challenge of the moment, seized opportunities that came up as we delivered on our commitments and implemented the bottom-up economic transformation agenda. This enterprising ethos, the hustling spirit, and motivation to do your part in moving this country forward are indeed heroic. Therefore, let us all dedicate ourselves to nation-building endeavors, assured that as long as we are implementing the bottom-up economic transformation agenda, our government stands with you and will walk the road of growth and development with you until we accomplish our purpose and fulfill our mission. In conclusion, allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal by renaming the Kericho Green Stadium after him. We also celebrate Mzee Samuel Kipsoi Ngetich Chepsietion, an incredible entrepreneur who exemplifies the bottom-up story. A class 3 dropout, he pulled himself up through the sheer determination to set up the Kipchimchim Group of Companies, and whose interests span across various industries and employ thousands of Kenyans. Before his untimely death, he was working at the West Valley Sugar Company, which began milling operations last week. Fare thee well, Mzee Samuel Kipsoi Ngetich. Thank you. God bless you. God bless Kenya. Asante sana wenzangu.
Mimi sitaki kuitilia chumvi hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais, na kwa sababu ya kuokoa muda, naomba pia niwajulishe kwa heads of department ambao wako nami hapa, sana sana wale wa vitengo vya usalama, na vile vile tuko na county director wa education wetu. Tafadhali simama kule uliko. Huyo ambaye amesimama amevaa kanzu nyeupe ndiye county director wetu wa elimu ambaye ni Bwana Abdi Sheikh. Yeye ameng'ang'ana sana kwa mambo ya elimu. Asante, keti. Wakati huu tunaandaa mitihani, ninawahakikishia wote kwamba mipango iko sawa. Tuko hata na chopa ya kuhakikisha kwamba iwapo tutazuiwa kufikisha mitihani kwa shule yoyote, mtupigie simu mara moja ili mitihani iweze kufika hapo. Na tumeweka usalama wa kutosha kuona kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Kwa hivyo tunawaomba wazazi muongee na wanafunzi, wakiona maafisa wa usalama wakipitapita, ni kwa sababu ya kuweka usalama wao, si kwa sababu ya kuwaharass. Na tumewaeleza jinsi ya kufanya. Vile vile niko na wakuu wengine wa idara, tusimame, wa security. Haya, nitaanza huyo wa mwisho huko ni Bwana Abdi, ambaye utainua tu mkono ili wakuone. Huyo ndiye county CIC, yaani yeye ni naibu wa mkuu wa kitengo cha intelligence, NIS, katika kaunti hii. Huyo ambaye anafuata ni warden wetu na ni kijana wenu tu wa hapa Mandera. Asante sana, ndio anasimamia mambo ya wanyama. Kwa hiyo msiruhusu watu kuua wanyama wa pori. Hii ni hifadhi yetu na mtakuja kuona faida yake wakati ambapo tutakuwa na amani ya kutosha hapa, watalii wakija kutembea. Mumeona kama hapa sisi tulikuwa watalii wa hapa nyumbani, na mtaona kwamba tutaacha pesa nyingi hapa. Asante ndugu yangu. Huyu anayefuata ni Bwana Pius Getari, yeye ndiye county coordinator wa CID au CCIO. Sawa sawa. Anayemfuata ni, yeye anamwakilisha County Police Commander ambaye hakuweza kufika kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Vile vile niko na Bwana Abdi Argamso ambaye ndiye County SIPU Commander na mkubwa wa Administration Police katika kaunti hii. Asante sana, ketini. Vile vile kama kuna wengine, watumishi wote wa umma, mnaweza mkaamuka, wa national government, mnaweza amuka mahali mlipo muwave, hata machiefs wetu mnaweza nini, machiefs mnaweza salute na mketi. Asante sana. Niko na principal chief. Niko pia na principal chief. Principal chief anapaswa kuwa advisor wa county commissioner kwa mambo ya culture na vile vile kwa mambo ya machief. Kwa hivyo namtegemea sana. Na principal chief, kwa hivi sasa yeye pia ni chairman wa machifu wote Kenya, ma principal chiefs. Na mnajua kwamba alikuwa karibu aretire, lakini kwa kazi nzuri ambayo amefanya Mandera hii, serikali imemuongezea muda na atarudi kwa ofisi mara moja. Asante sana. Vile vile tuko na maafisa wa TSC, walimu, KESSHA, KEPSHA. Asante sana. Mwenyekiti ndio yule yuko pale, wako pale, hao ni wakuu wa elimu. Walimu wote tafadhali simameni mahali mlipo pia ili muweze kuwa recognized. Tafadhali walimu, walimu wetu mnafanya kazi nzuri. Asante sana. Ningependa kusema kuhusu mambo ya walimu, mheshimiwa amesema hapa. Mimi niliongea na wale makamishna wa TSC na nikawaambia hivi, mimi ningekuwa kamishna huko TSC, wale ambao wanaenda huko kuimba kwa street badala ya kuja kufundisha wanafunzi, ningewasimamisha kazi mara moja. Na habari ambayo nimepata ni kwamba huenda wengine wamepewa barua Kwa hivyo tunawaomba tu warudi. Tuko hapa, watu wa hapa ni wakarimu, tuko na usalama wa kutosha. Hata mwingine ni jirani yangu tu hapo hapo kwa shule ya Dawa hapo hapo karibu tu, anaenda kuimba huko akisema kama hakuna usalama akuje hata kwangu huko, nitampa nyumba na nitampa usalama wa kutosha. Lakini sehemu kuna shida kidogo, tunajua na tutasaidiana. Walimu wanajua vile tunafanya mipango nao ili kuona kwamba usalama wao umedhibitiwa. Jambo lingine naomba niseme ni kuhusu usalama generally. Tafadhalini, nawaomba tuungane nanyi, wakubwa kwa wadogo. Wale watu wanakuja kujificha baina yetu, wale ambao wako kwa lile kundi la ugaidi la Al-Shabaab, lazima tuwatambue, tuwapeane kwa maafisa wa serikali ili waondolewe baina ya watu wazuri. Tumeona hao ni watu wabaya, hakuna watu wa dini hapo. Watu wameua watu hata wa hapa, wameua watu hata wa hapa, ndio wamekufa wengi kushinda wale wanasema wana target. Wakenya wote ni sawa, lazima wafanye kazi mahali popote Kenya ili taifa letu liweze kuendelea, na tutasaidiana kwa hilo. Serikali mtaona ikiongeza vifaa vya usalama ili kuona kwamba tumewapa usalama wa kutosha. Kitu kingine ni kuhusu masuala ya nyumba. Mumesikia rais amesema kila constituency itajengwa nyumba, hata hapa Mandera nyumba zitajengwa. Mchukue hizo nyumba na zimewekwa riba ambayo iko Islamic friendly, yani haina riba. La riba, yani haina riba, si ndio? Kwa hivyo hakuna riba ile ambayo inaenda kinyume na dini. Kwa hivyo kila product iko ya Waislamu iko, na hizo nyumba zikija zitatusaidia. Haya mashida mnaona watu wanajenga kila mahali, tujenge mahali pamoja, tuweze kuwa na mahali pa malisho, tuweze kuwa na mahali pa kulima, ili watu wakae kwa town, na hiyo itarahisisha hata mheshimiwa gavana kuwapa services za maji, umeme na kila kitu kwa njia ambayo ni rahisi. Mambo ya relief food ile imepokewa kidogo tayari, ma-DC wanaendelea kupeana, na kukiwa na mtu ako na shida yoyote mtuambie ili tumsaidie, kwa sababu hata ikiwa kidogo, hata kama ni gunia 500, 600 kwa sub county, inaweza ikaokoa maisha. Lazima tufanye proper identification. Kitu kingine ni mambo ya registration of persons. Nilisikia mkiongea hapa. Mimi nimeamrisha kwamba kufikia January tutakuwa na ofisi ya registration of persons hapa Takaba, na vile vile tutaongeza zingine. Tayari kule Lafey imeanzishwa na tutaanzisha pia Elwak na hapa, ili watu wasiwe wanatumia pesa nyingi kwenda kutafuta hadhi ambazo ni za serikali. Lakini hata hivyo, tafadhali msijaribu kuleta mtu yeyote ambaye si Mkenya kupata birth certificate. Ikiwa mtoto amezaliwa hapa, hata awe si Mkenya, anapewa birth certificate, hata awe wa nchi ingine, kwa sababu mtoto yoyote amezaliwa Kenya anaweza pewa birth certificate, lakini kama amezaliwa nchi ingine, yeye apewe certificate nchi ingine. Ikiwa yeye ni Mkenya, atarudi tu Kenya. Kuna njia ambazo inakubalika. Na mjue kwamba birth certificate is not a proof of citizenship. Mwisho naomba niongee, nadhani mambo ya bottom up umeelezwa, mambo ya nyumba, mambo ya chakula na kilimo, mambo ya masuala ya afya mumeona hapa. Mpango huu umeanzishwa leo rasmi, tafadhali muwakaribishe hao, lakini muwe careful pia. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba wanavaa vile ambavyo ilivyo, na tutawapa hadhi kuona kwamba hakuna mtu anaenda anajifanya mimi ni community health provider, kumbe ni mkora. Nafikiri watafanya masaa ambayo pia tumekubaliana ambayo yanakubalika, lakini sababu ni watu mnawajua, hata ukipata shida usiku anaweza kukusaidia hapo karibu, si mnajuana nao, wametoka kijijini. Basi mambo ya sub county, tuko na mipango ya hiyo kuanzisha Dandu hiyo, Halalio na Ashabito.
Naomba Mheshimiwa mbunge, muweke miundo msingi, muweke maofisi, muweke nyumba za askari, muweke kila kitu ambacho kinahitajika ili maafisa wetu pia wasiende kuteseka pale na wananchi wapate huduma bora. Si bora huduma, tunataka wapate huduma bora. Mwisho, mimi nawashukuru sana kwa ukarimu wenu, kwa nyimbo, kwa mashairi, kwa ngonjera na makaribisho ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu awabariki. Jina langu ni Amos Gikaro Mariba, MBS, County Commissioner Mandera.
Asante sana. Karibu sana, welcome. Iko vifaa unabeba. Okay, kolley waa laga raalaanaysin khudbadii ana dhaaftay, laakiin cilmiga yar oo aan aqaano waxaa waaye faradul kifaaya. Dad qaar hadday tukadaan, anagana waa naga dhici, laakiin duhur laazim inaan tukano waay. Intaan soo dhaweynin governor, xabad baan dhihi matangazo, matangazo, matangazo. Galabta, this afternoon 4:30, tutakuwa na final tournament ya CDF. CDF ilikuwa inafanya tournaments all over around. Ile team tough kabisa watacheza leo jioni hapa saa 10:30. Wananchi wanatakikana wakuje washangilie, na sisi pia tutakuwa hapa. Alafu wale watashinda tutawapatia zawadi kubwa kubwa. Asante sana. Karibu, karibu Deputy. Karibu Deputy Governor.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How do you do this? Okay. Assalamu alaikum warahmatullah. Yangu itakuwa fupi sana kwa sababu yangu ni kukaribisha tu governor aseme moja mbili. Lakini pia lazima niseme kitu kidogo. Two points. Number one ni mambo ya amani. Watoto wakiimba leo walisema kwamba maisha haina maana tusipo na amani. Na sisi watu wa Mandera tumeona vita hapa na pale. Saa hii tuko na shida kidogo hapo Rhamu. Tungewaomba watu wa Mandera, inshallah, wajaribu zaidi, tukuwe na amani sana. Alafu ya pili ni hii mambo ya mashujaa. Najua every year we celebrate Mashujaa Day kwa sababu kuna wengine walipigania uhuru ili tupate matunda tuko nayo leo. Lakini umuhimu ni hata watu wa Northern Kenya, wakati wabeberu, colonial governments were coming, walipigania uhuru. Kuna wengine wa Northern Kenya ambao wanalingana vizuri na wale walipigania uhuru, freedom fighters, wale mashuhuri kama Dedan Kimathi, kama Bildad Kaggia ambao wametoka hapa. Na wacha tujue, County Commissioner, mambo ya mashujaa, watu ya Northeastern sana sana they are forgotten because there is a belief that only people around Kenya, the other Kenya, fought for uhuru. In reality, when the colonial governments came, there were two categories. There are those category who welcomed them, then later on they turned to be freedom fighters and pushed them out. There are those communities who actually resisted the entrance of the colonial governments into Kenya. And the only communities that are known to have resisted and pushed out the colonial governments, who refused their school system, who refused their religion, who refused their culture, were the people of Northern Kenya. And those are the people who protected Kenya. Those are the people who secured this country before the freedom fighters came on board. Freedom fighters, as we know them today, the Mau Mau and the ones I mentioned, came much, much later. And that's why Northern Kenya, the people of Northern Kenya, Have lagged behind in terms of development because they refused the system of the colonial. Tafadhalini mnisaidie kukaribisha Governor. Governor, Your Excellency, karibu, karibu, karibu zaidi. Aha. Asante.
Asanteni. Asante, asante, asante. Asanteni. Haya, haya. Olgayo, sawa. Haya, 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 haya. Asante, asante. Ketini chini. Thank you very much. Tunashukuru sana wananchi wetu wa Takaba kwa ukarimu yao kukaribisha sisi Takaba tangu juzi, pamoja na viongozi wao na sub-county team wa national and county government. Nitasoma tu speech kidogo sana kwa sababu tumechelewa kidogo, na nitaanza inshallah. All protocol observed. Bismillahirrahmanirrahim. Distinguished guests, ladies and gentlemen, greetings and a warm welcome to all as we gather to commemorate Mashujaa Day today. This day is a special occasion where we come together to pay tribute to the courageous individuals who have made remarkable contribution to our great nation. I am truly honored to address you today as your governor from the beautiful hilly town of Takaba. This year, the theme of our Mashujaa Day celebration resonates deeply with our nation core values and guiding principles. The theme is Universal Health Coverage, which is UHC, which holds immense significance for all of us. UHC is not merely a policy or a distant aspiration. It is an essential right that every Kenyan deserves. I thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto, for prioritizing UHC early on this administration. I commend the President for supporting counties in employment and kitting of the community health promoters, which will improve primary health provision in the country. The passing of Primary Health Care and Facility Improvement Fund Bills 2023 by the National Assembly and Senate this month will enable our country to achieve UHC dream. On our part, we have submitted the Facility Improvement Fund and the Community Health Service Bills to our County Assembly, and I request the Assembly leadership to fast track and enhancement of these bills to help us implement the task force report. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Mashujaa Day serves as a reminder of our sacrifice, reminder of the sacrifices made by our heroes and heroines who bravely fought for our freedom and rights. Today, we honor their legacy by continuing our journey to ensure that every resident of our county can access high quality health care without financial burdens. We consider every individual in our county who contribute to this noble cause as a modern day heroes in making. Among them are the exceptional healthcare professionals, many of them, like Aisha Hussein, who played a crucial role in ensuring safe childbirth
At Mandera County Referral Hospital. And there are many, many of them. Inshallah, we're going to recognize all of them very soon. In the near future, I will make an effort to meet our hardworking staff from different departments who are working extra hard to provide excellent services to our residents. Distinguished guests, ladies and gentlemen, universal health care coverage signifies that every individual, irrespective of their background or economic status, should have timely and access to healthcare services when needed. It means that no one should ever have to make a distressed choice between their health and financial well-being. UHC is a commitment to ensuring that no one is left behind and that our people are safeguarded from the devastating effect of illness and diseases. As we celebrate Mashujaa Day, it is crucial to reflect on our achievement and the ongoing efforts to make UHC a reality in our county. The health and the well-being of our residents are of utmost importance, and we are fully committed to making high quality healthcare accessible to all, particularly to those who are residing in remote areas and facing financial challenges. Distinguished guests, ladies and gentlemen, since my administration took office in August last year, the health department have made significant, substantial progress in improving primary healthcare services. This includes operationalization of three new facilities in El Qala, Ababosone, and Arshilmi, as well as reopening of three previously closed facilities in Finno, Oda, and Arerosle. Furthermore, we have implemented the solarization of 15 primary health facilities and equipped 12 health facilities with equipment and supplies. Thanks to the dedication and hard work of our staff, the department's TB program has become the best performing program in the country in the year 2020 and 2023. This achievement was recognized with a trophy from National TB Program, and I salute them for their dedication, the pride they bring to our county. We have registered 205 community health units and recruited 2,120 community health promoters, which are awaiting training. We have also received 1,268 CHP kits from the national government, and the remaining will be purchased by the health department in the soonest time possible. However, our journey toward UHC is far from complete. It is ongoing endeavor and requires a collaboration and commitment from all the stakeholders, including the government, the healthcare professionals, communities, development and development partners. Together, we must work to eliminate barriers to healthcare access and address health disparities and support those in need. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the ongoing implementation of the Health Task Force report is a crucial undertaking that necessitates a concerted effort and a change in our work ethics and attitudes. I am committed to ensure that our health workers have a conducive working environment and equitable access to the training opportunities. We shall take significant steps to expand the healthcare infrastructure, enhance the quality of our care, and make medical service affordable for all. This includes the investment in new healthcare facilities, recruitment and training of our medical professions, and provision of essential medical equipment. On this day, I urge all of you to consider how you can be a hero of our community, whether it is by assisting a neighbor in need, advocating for improved healthcare services, or contributing to our healthcare initiative. Your actions make a difference. Together, we can build a healthier and more prosperous Mandera County. Distinguished guests, ladies and gentlemen, our county is heading in the right direction. The positive development has occurred in all sectors, with many more in the pipeline. With patience and With patience, together we can make Mandera County a model county. As we approach the national examination season, I extend my best wishes to all the examination candidates. I know that your hard work, combined with the unwavering support of your parents and teachers, have prepared you to excel in the exam. As you know, the short rains season has begun. I encourage all farmers to be proactive and grow crops like you did last season. I also request all of us to plant trees in our homes, institutions, and public places to mitigate the climate change. Distinguished guests, ladies and gentlemen, without peace, no development can be realized. I plead with all of our communities to maintain peaceful coexistence and solve any dispute that may arise through established structures such as peace committees and elders. I appreciate the dedication of our Department of Community Cohesion and Conflict Management under the able leadership of the CCM and the Chief Officer, Hussein Yusuf. I also thank the support of National NCIC, Interpeace, and RACIDA for their support, for the support they have extended to the department. In conclusion, I wish to express my heartfelt appreciation for the dedication and the resilience of our health workers who are unsung heroes in our pursuit of UHC. I also extend my gratitude to our partners, both within and outside Mandera, who have supported us on this journey. As we celebrate our heroes and heroines today, let us remember that our modern heroes and heroines are those who are working tirelessly to ensure that every resident of our county is safe and can access quality services, including healthcare, without financial hardship. I am happy, which I did this morning, to officially launch the community health promoters, and I wish them well as they embark on serving our communities across the county. Together, let us move forward in our commitment to universal health coverage, knowing that this is the path our heroes will have wanted us to follow. Thank you, and may we all be heroes in pursuit of a healthier Mandera County. Happy Mashujaa Day. Asanteni sana. Kwa sababu ya muda, nitakuwa very brief. Nataka niwashukuru vile nilisema, wakaaji wa Takaba pamoja na viongozi yao ya sub-county, both national and county government, na staff ya county government ambayo walihakikisha ya kwamba hii mkutano tulikuwa tumefanya tangu juzi, na pamoja na ya Mashujaa Day ya leo tulifanya Takaba, imekuwa success. Nataka pia nishukuru viongozi wetu wa National Assembly, akiongozwa na seneta wetu, Super Senator Governor Ali Ibrahim Roba na timu yake kupata nafasi na kuja hapa leo na kukutana na wananchi wa Mandera West na sub-county ingine na kucelebrate siku ya Mashujaa Day leo Takaba. Nataka pia nishukuru security team wetu, our security officers, tunasema asanteni sana, na we really appreciate the services you are giving us and the communities around this area. We really appreciate your effort and we thank you for making sure that we are safe within this county and this country. Ile ingine tulikuja hapa tusherehekea leo kwa sababu ya maana ya ugatuzi ni kupeleka resources na decision karibu na wananchi, na inshallah vile viongozi wengine waliomba, tutahakikisha ya kwamba tukienda kwa kila sub-county, ndio at least before the end of the 5-year term tumefanya sherehe ya nationals kwa kila sub-county. Maneno ya usalama nafikiri tumetaja vizuri sana mara mingi.
Na watoto wetu wametueleza, walisema hakuna amani bila usalama. Na pia nawashukuru watoto wetu wa shule, walituimbia vizuri mashairi na ile mambo walifanya, tunasema asanteni sana. Na vile Mheshimiwa Adan alisema, pia hata mimi nitakutana na nyinyi kidogo baadaye. Ya mwisho, kuna watu wanasema property ya serikali, ati gari hii ni gari ya serikali, power ya pole ni ya serikali, ofisi ni ya serikali, whether it is a national or county government. Hakuna property ya serikali. Property ziko hapa ni ya wananchi, kwa sababu ilitengenezwa wananchi ndio wasaidike. Nataka niwaombe wananchi wa Mandera, sasa Mandera West na sub-county zingine, tafadhalini sana, kuna watu wamejitoa kuharibu infrastructures ambayo imejengwa na county government the last 10 years. Kuna watu wanaiba solar poles, kuna watu wanaiba dawa ya hospitali na chakula ya watoto. We want to deal with those people family because huwezi kuwa umepatiwa nafasi ya kufanyia wananchi kazi na unamuibia. Number two, wale wananchi ambayo pia wanaiba, wewe unaenda kuchukua pole ya stima, unaharibu street light, unaharibu nyumba imejengwa na serikali, unaiba, unaharibu gari ya serikali, na hii ndio gari na pole ambayo inawahudumia. Kwa sababu nataka niwaeleze watu wetu, hasa officers wetu wa security, tafadhali sana, ukipata report kama hiyo, mtusaidie. Hakuna kitu inaitwa maslaha kuna wale wanaiba public properties. Tan keessa ba'uuni galat qabdanii, guyyaa lamaan kana zaidi dubbanne, mambo development zaidi irraa haasofne, waan request keessanii cuf hin qabna, war Daanduu, war Takaba, waan sun cuf ka sarroo format dubbattaniif, ka dura dubbatanillee cuf nuu karaa qabdi. Yoo Rabbi jedhin dadaallaa akka sirkaalaatti waan irraa qabachuu danda'anii, sirkaalillee waan cuf marki tokko qabachuu hin danda'u. Prograama jira, prograam ganni 5 jira, prograam gannaa jira, in dadaallaa waan irraa qabatan. Isan naftiin teessan duuma akka isan waajibu firkeettan. Waajibu firkaayanii waan arroofu hedee alaabtii sirkaalli isanii midhaaqse itti taphatan. Na agartanii akka power light, power poles waan itti buusan minneen sirkaalaa. Marka waan isan taatanii alaabtiin tun isanii midhaaqsan. Beese teessanti itti bahi. Yoo isan alaabtii isanii midhaaqsan taantu isan goobsitan. Kanama huduudki gammureenii poles kan haati isan hin dhowarre dhibuufi qabdi. Waan feenu akka isan dadaaltan. Wanni isanii midhaaqse yoo isin ofii sirkaala taat, yoo isin iskuul taat, yoo isin kwanja taat teessan. Yoo ammoo waa midhaaqsanii bacada biraayaan albaab irraa guurratan, ka kar keessa baasan, waan zaidi nasiib darridii. Waan isan kadhannu war sirkaalaatiin wal qabadha, waan isanii midhaaqsitan daafa'a. Taani arrantii lafaa youth leader irraa dubbate, namni sun waan dhugu irraa dubbate, waan inni dubbachuuf na korre, yoo Rabbi jedhe sub county land administrators, sub county administrator illee support kenninaafi, laakiin maadaama lafti tun isiin biimaa hin qabne, ka isiin bikkoon hin qabne, ka adjudication isiin tochini, waan feenu aga yaarolee muhiima ta yaani namni zaidi irraa na abaan ta adaala hojjate itti midhaaqsanii hojja dispute jire, dispute duma akka yaaroleetiin laalan. Tanaaf waan midhaaqsin gaafa nona alternative justice system waan jedhan midhaaqsin. Yoo Rabbi sulleen isanti gad dhufti, arrantii lafaa tan zaid dhibii kee jira. Amma namarra ofu jedhe nursery school hin qabnu, laf nuu biti. Laf county bitti maan lafti tun diida. Abbaan isaa waa qabatanii fedhanii dhagini lafaan gad dhufu. Community waan kanan lafa kan idaan tana yaala bahanii, lafa nadaamiyanii isanti gad dhufanii, yoo laftan hin nadaamin dhibatti irraa gad dhufa, isanilleentu wal obbaasitanii, ummuddillee waan qabataniif dhibatti irraa gad dhufa. Akka warra Laksuree galat galchinaa fi facilities dhuga achi geessan. Fulaa cufisi akkas taat fedhan malee laf yoo school yoo wam Takab keessa laf bitanii garam yaa'an, lafa akkamiin bituu danda'an? Lafti tun laf title qabduu miti. Beesa sirkaala homaa lafa title hin qabne bituu hin danda'anii, akka isan lafirraa shaqeeytanii taa yoo Rabbi jedhe war youth illee wal agarra, war Benga Wooleetiif ka Ulumitillee wal agarraa gooyyaa'ini zaayid galata isanii galchina. Wani dhibeen ani isan timu Huduma Center fi county government if e-government program harkaa qabna akka sub county kamuu Huduma Center itti bananii mambo nduma birth certificate faa huduma cuf kaasan feetan bedel Mareeraan dhufan sub county kamuu kan dhufan sunillee yoo Rabbi rakkisan isaa deemuu jirti. Arrantiilee isan kadhatanii ta mukaa ta yeroo ka hojii qoranii program feeti arrantiillee cuf mishaaramtochuu hin danda'anii muddi yoo dhaqan waa waan qabatan fedhanii kalee warri daanduu callaan gaafate ganni lam ka budget county kanaan geet duma waan dhuga qabatanti jira. Waan dhugallee khayr Rabbi kenninaa fi county durii naga qabat, laakiin waan dhug dhibi ka qabatanti jira. Isanii guyyaa cufa himachuu jirtanii akka yaarsii ba'an beesa sirkaala kaashi namaan kennanii, beesa sirkaala programa namaa kennanii, bursary kamitki waan kaanillee dhibiillee yoo Rabbi jedhe irraa shaqeeyna galat sanii deebifna. Oobruu akki dansaa abuura, oobruu abuura, oobruu abuura, mukallee ka isan baallanki nurraa fuutanii akki dansaa abuuraniiti. Taan miishoo yoo Rabbi jedhe galgal kan hin bulla borii achillee duuma sub county dhibii yaana zaayid galat isan deebifna marki dhibiillee isanti gaddachaana galat qabdanii armaan keessa baha akki dansaa hadee daalanii ijoolleelleeni na school geessitanii laakiin tacliinti ijoolleellee akki dansaa halaalanii examallee exam nadaamaa na tochanii waan dhiyeen kana kan himan kana ofirraa yalabaanu exam nadaamaa na tochanii akkasiin keessa baha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi.